Naam, mtazamaji, tunarejea kukutaarifu kuhusiana na utekelezaji wa bima za SHA na shughuli nzima tunaianza katika muda mfupi ujao, lakini kikubwa zaidi, endelea kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, na ndiposa tunakuuliza siku ya leo kwenye swali la leo katika kipindi hiki: je, bima ya SHA imekufaidi au imefaidi jamaa zako? Je, bima ya SHA imekufaidi au imefaidi jamaa zako? Ndio swali ambalo tunakuuliza siku ya leo, ututaarifu, na tunakuuliza hilo ili uweze kujibu ndio au la, ili tuweze kufanya tathmini ya ndani zaidi katika kukufahamisha mengi zaidi kuhusiana na shughuli hii ya afya. Vilevile mtazamaji, tutakuwa tunazamia mengi zaidi kuhusiana na takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya kuhusiana na utekelezaji wa bima za SHA, na kufikia sasa serikali inasema kwamba waliosajiliwa kwenye bima hii ni Wakenya takriban milioni 25, na hivi sasa tukiangazia hilo, kuna mengi ambayo yamejitokeza. Wakenya ama baadhi ya Wakenya wamenung'unika kuhusiana na utekelezaji wa SHA. Vilevile tumeweza kuona kwamba kuna wale ambao wameshabikia utekelezaji wa bima ya SHA, na katika jamii lazima kuna wale ambao wanapinga na kuna wale ambao wanaunga mkono. Na mtazamaji, nitakuwa nasema na wataalam wa masuala ya afya watueleze ni kipi hiki kinatekelezwa na je, utekelezaji wake uko vipi, ili kuweza kuzungumzia masuala haya kadri muda unavyozidi kusonga mbele. Vilevile mtazamaji, tutakuwa tunapata hisia zako kutoka mashinani kuhusiana na utekelezaji wa bima za SHA, na vilevile mtazamaji, tunaomba uweze kushiriki kikamilifu katika kutupa maoni yako, kwa sababu maoni yako ni muhimu katika kuhakikisha sera na utekelezaji unakuwa bora zaidi humu nchini, na ndo masuala ambayo tunayaangazia asubuhi hii ya leo, na ilivyo desturi kila siku ya Jumatatu tunajikita kwa hilo ili kuweza kuhakikisha tunaangazia afya yako, sera ambazo zinatekelezwa kwa faida yako, uzidi kumakinika na uweze kupata kujua mengi zaidi kuhusiana na masuala haya. Naarifiwa tuweze kusikiliza ni yepi yanazungumzwa na viongozi wa taifa kuhusiana na utekelezaji wa bima za SHA. Tusikilize.
Mimi nimeambiwa na mkubwa wangu, salary yangu ikiingia ya CHP inaingia, ya CHP ikikosa hata yangu ikose. Sasa mimi nitaenda wapi? Si lazima nilipe? So kila mwezi hatutachelewesha pesa ya national government. Na pia county government, nimeuliza minister, ameniambia ako na budget. Saa zingine inaweza ikachelewa kidogo because of exchequer. Mnajua processes ya serikali, lakini amenihakikishia ako na nini? Ako na budget ya kuwalipa nyinyi kila mwezi. Ukisikia huyo mtu anakuambia usijiandikishe kwa SHA, huyo ni kama shetani. Ni kwa sababu huyo mtu anakuambia usijiandikishe kwa sababu yeye ako na kadi ya kumpeleka UK, ako na kadi ya kumpeleka India, ako na kadi ya kumpeleka kila mahali, hata US kwenye anataka kwenda kutibiwa. Wewe uko na hiyo kadi?
When the history of universal health is going to be written, the heroes of universal health, the men and women who have made it possible for us to register citizens in SHA, the people who have participated by going to every home and every village in the morning, in the evening, are the CHPs. And I know, tunaelewana jameni? And I know that sometimes there are challenges, but there are counties like Mombasa who are paying CHPs, but there are other counties who are not paying CHPs. What a shame, you know? And I have instructed the Ministry of Health to make sure that as we pay all the other workers, the CHPs must have their money.
Na mtazamaji, ndo kauli za viongozi Rais William Ruto na katibu wa afya ya umma Mary Muthoni wakizungumzia utekelezaji wa bima ya SHA na vilevile ni vipi usajili unafaa ufanyike, wakizungumzia masuala hayo. Na hapa studioni siko peke yangu mtazamaji, niko na wachanganuzi wa masuala ya afya wakiwa ni wataalam katika masuala mbalimbali. Na kwanza kabisa nianze kuwatambulisha aliye karibu nami hapa, anafahamika kama George Gibore. George Gibore ni katibu mkuu kutoka kile chama cha maafisa tabibu humu nchini maarufu KUKO. Karibu sana Bwana Gibore.
Asante sana.
Na vile vile mtazamaji, katikati niko naye binti wa kipekee leo studio ni Beatrice Kairo, ni mtaalamu wa sera za afya. Karibu sana Beatrice.
Asante sana.
Na vile vile mtazamaji, pale pembeni kabisa niko naye Collins Nzuya ambaye ni katibu mkuu katika muungano wa wanauchumi wa afya Kenya. Karibu sana Bwana Nzuya.
Asante, nashukuru.
Na wadau, mmemsikiliza Rais William Ruto, mmemsikiliza katibu katika Wizara ya Afya kuzungumzia swala hili la SHA. Na leo tunazungumzia utekelezaji wa bima za SHA, na tumesikia minong'ono, kuna wale wanaunga mkono na kuna wale ambao wanapinga kabisa swala hili la SHA, wanasema heri NHIF. Ningependa kusikiliza kauli zenu kama kufungua mazungumzo yetu asubuhi hii ya leo. Nianze nawe Bwana Bi Beatrice Kairo kuhusiana na swala hili. Je, utekelezaji wa SHA kwa mtazamo wako uko vipi?
Asante sana. Kwa wakati huu utekelezaji wa hii bima haujafanywa vizuri.
Naam.
Kwa sababu saa hii tunaona kuna mnunguniko wa wale ambao wanapeana huduma za afya.
Ndio.
Ni kweli wananchi waliambiwa wajisajili, wakajisajili. Wengine pia wakatoa mchango yao. Lakini wanapofika pale mahospitalini wanapata hakuna dawa, wanapata hakuna madaktari, wanapata hakuna hata zile equipment ama zile vitu za kutumika pale hizi kupeana zile huduma za afya. Lakini unaona saa hii kama hiyo tumesikiza the president akiongea saa hii, yeye anaona ni mambo za CHP, but ni mambo ni mengi pale kwenye ile bima ambao hajatatuliwa. Saa hii tunaangazia kwamba wale ambao wanapeana huduma ya afya, SHA wakati huu ina deni yao ya bilioni 43. Hiyo ni deni. So deni ishakuwa kubwa hata kabla mwaka ifike Oktoba pale, imekuwa kubwa kuliko ile NHIF yenye ilikuwa bilioni 30. Sasa kama huu ndio mtindo, tumeshaanza kuwa na madeni na mwaka mmoja hata haijaisha. Angalau ile NHIF ilikuwa miaka kadhaa. Sasa hii ya SHA ni mwaka, hata mwaka haijatimiza, na saa hii bado kuna deni. Bado pale kuna tatizo kubwa sana. Ya pili, ni kweli watu hao ma CHP wataenda kuambia watu wajisajili. Nikijisajili niko na hela ya kutoa mchango. Hapo ndipo kizungumkuti kiko. Ni kweli kuna wale ambao wameajiriwa, kuna ile payslip ambao mshahara yao inakatwa, kama vile huyu PS amesema mshahara yake inakatwa ili iweze kwenda kwa SHA. Lakini mfumo, watu wale wengi katika Kenya ama the citizens 60% wako informal sector. Na hata hiyo 60 inaweza kuwa kubwa zaidi, lakini wale wameajiriwa sasa tunajua ni milioni 3. Kwa hivyo hii Kenya tuko wananchi milioni 52, lakini wenye wameajiriwa ni milioni 3. Kwa hivyo kuna idadi kubwa ya watu ambao hawajaajiriwa kirasmi. Na hao wale wananchi ambao hawajaajiriwa kirasmi ndio wanafaa pia kuingia kwa huu mfumo. Lakini pale kwa huu mfumo bado ikikuja ile tatizo la proxy means testing tool ambao tulisisitiza mwanzoni italeta changamoto kubwa, bado haijaweza kurekebishwa vilivyopaswa.
Naam. Shukran sana Beatrice Kairo kwa kauli hiyo ya kutufungulia. George Gibore, hivi sasa tunazungumzia utekelezaji wa bima za SHA. Sijui mtazamo wako uko vipi, hatua ipo au tunazuazua tu hapa?
Ngoja niseme hivi kwa sababu umetuita tujadili masuala ambayo ni ya afya, na nafikiri si mara ya kwanza. Tumekuwa tukijadili wakati ambapo tulikuwa tukianzisha ama tukihama kutoka NHIF kuja kwa SHA. Ulitualika hapa pia kuangazia masuala haya. Na tulipokuwa tukihama tukasema uhamisho ulifanywa kwa hali ya ashte, ya haraka sana na ikalete matatizo.
Na nataka niseme kwamba ni vizuri, I'm very objective kwa zile masuala ambayo tunataka tuongelee. Kwa sababu kuna yale mimi mwenyewe nikikaa naona kuna masuala ambayo yaliletwa baada ya kubadilisha sheria ambayo yangekuwa mazuri iwapo basi kila utaratibu ungefuatwa na pia kama tutaweza kukua na a good governance na tuweze kuendelea. Kwa mfano tumeweza kupeana kupitia kwa ile sheria tulipitisha, tukaweza kufungua njia ya kuhakikisha kwamba serikali itawekeza kwa kuwalipia wale ambao hawana uwezo. Kwa NHIF hatukuwa na hiyo, na pia tukaweza kuhakikisha kwamba under primary healthcare services zinatakiwa kuwa free. Bora tu umeshajisajili, unaweza enda na ukatafuta huduma ya afya na ukapewa huduma ya afya kwa hospitali yoyote. Na pia kwa namna hiyo mbeleni under NHIF tulikuwa tunakuwa na limitation. Unachagua hospitali mbili ama hospitali tatu zile ambazo unaweza enda kutafuta huduma ya afya.
Ndio.
Na sisi tukawa tunasema kwamba watu si static, watu wanatembea. Kama unaishi Nairobi utakuwa umetembea kwenda Migori, umeenda Mandera ama umeenda Mombasa na utapata ajali pale.
Ndio.
Kwa hivyo inatakiwa kuwa imefunguka, na hiyo pia ikaja ikafunguliwa. Basi niseme hivi, baada ya miezi 11 ambapo tuliweza kuhama kuja kwa NHIF, from NHIF to SHA, tumekuwa na masuala ambaye yanasababisha sintofahamu mingi na inasababisha wagonjwa wanakuwa hawaelewi tunaelekea wapi.
Ndio.
Lakini niseme kuna mambo yale ambaye mi mwenyewe nimeyaweka hapa nikasema mambo yanayoonekana kwamba ni mazuri. Kwa mfano tumeona usajili watu wakiwa na wakisajili wengi kuliko wakati wowote ule ambayo tulikuwa na NHIF.
Ndio.
Hiyo ni ukweli na haina upinzani.
Ndio.
Kwa mfano under NHIF the highest tulioienda ni milioni 14 na sasa tunaongelea milioni 25 kama vile ulivyonukuu.
Ndio.
Na pia tuna matatizo ya, I mean, tuna uzuri ule ambao tunaona huduma za msingi bure. Kwa sasa primary health care watu wanapata for free. That's what is there as in the law. Kuelekea UHC tunaona ni mtazamo mzuri kwa sababu tunajaribu kufungua uenezaji wa huduma ya afya ili pale ambapo kulikuwepo na taswishi tuweze kufikia.
Ndio.
Haya ndiyo malengo yale ambayo yamewekwa kisheria.
Naam.
Lakini matatizo ambayo yamekuwepo ndio mengi. Kwa mfano tumekuwa na mikwaruzo ya kitendaji, haswa haswa uchelewezaji wa kulipwa ama kulipa wale ambao wamepeana huduma, na hiyo inachelewesha kupeana huduma.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama nimetibu wagonjwa zaidi ya 100 miezi mitatu ama 1000 miezi mitatu nikitumia rasilimali zangu kama mtoa huduma ama hospitali, usiponilipa unachelewesha huduma kwa wale mwingine ambaye atakayekuja kuhitaji hiyo huduma.
Ndio.
Na kuna pia michango hafifu. Kwa mfano sasa tunategemea wale tu ambao wameajiriwa kirasmi na serikali, kwa sababu nimeona kwamba tathmini yangu inaonyesha kwamba those who are employed in the private wing hawajaweza kusajiliwa vilivyo na hawalipi bado katika huu mpango wa SHA. Sasa ukiona kwamba tuko na watu zaidi ya milioni 25 wale ambao wamesajiliwa, wale ambao wanalipa, wale wako updated na wanalipa ni wachache, kiwango cha chini sana. Na hiyo inatupatia hofu kwa sababu sustainability haiko. Na ndio maana tunasema madeni yataendelea kukua. Lingine, na kwa sababu nafikiri nisichukue muda wote, niseme kwamba ni kwa sababu ya wizi ule ambaye pia upo. Tunaona kuna corruption inatajwa leo, ingine inatajwa kesho. Na pia hatua zile ambazo tunazozichukua kukabiliana na wizi wa mali ya umma ambayo inatakiwa kumfaidi mgonjwa hatujaziona kabisa. Kuja utaja useme kwamba hospitali kadhaa imehusika na mtu fulani akahusika, haitoshi. Kama uliiba ng'ombe ukishikwa nayo unafanywaje? Unarara wapi? Kwenye seli, si ndio? Wewe mtu unaonekana pesa zilitumwa kutoka na kwamba ziko na taswishi zikatumwa na serikali wao wenyewe wamesha kulipa na wamerudi wameona uliwaragai, uliiba. Kwa nini uendelee kuacha ukizunguka huku na huku? Basi hatua ambazo zinachukuliwa hazijatosha, na nafikiri sehemu ya corruption kama tutarudi hapo kuiongelea iko namna mingi na imejitokeza ikiwa na sura mingi kuliko vile ambavyo pia serikali wanavyoiongelea. Asante.
Naam, shukran sana Gibore kwa kauli hiyo. Nzuya, Wewe ni mwanauchumi, umesikia kuna masuala ya mzigo wa kiuchumi kwa Wakenya, na hivi sasa tukizungumzia hizi bima za SHA, kwa sababu kuna primary healthcare ambayo inagharamiwa na serikali, kuna SHIF ambayo ile Wakenya ambao hawajaajiriwa wanatoa, na vilevile wale ambao wameajiriwa pia wanatoa kiwango fulani. Hivi sasa tukiangalia utekelezaji wake, kwa mtazamo wako kama mwanauchumi wa masuala ya afya, unadhani kwamba tumepiga hatua au bado tunahangaika katika kutoa yale malipo, zile ada za kila mwezi?
Asante sana Bwana Joash kwa kunialika na kuleta mchango wangu katika huu mada ambao ni unahitajika wakati wa sasa.
Naam. Ndio.
Sheria ilitungwa karibu miaka 2 ambayo ilipita, na sheria ilitungwa, kulikuwa na viwango vinne vya sheria kutungwa.
Ndio.
Kulikuwa na hii moja ya bima ya afya, kulikuwa na ile ya Digital Health Act, kulikuwa na Primary Health Care Act, na pia kulikuwa na FIF Act. Tangu hizo sheria kutungwa kuendelea hadi mwaka ambao umepita, sasa hii tuelekea mwaka moja tangu bima ya afya nao ianze kutekelezwa.
Ndio. Ndio.
Kumekuwa na mambo mingi ambayo yamekuwa mengine ni mazuri, mengine tunahitaji kuendelea kuimarisha ndio posa ipate mwelekeo manueo ambayo ilikuwa inatakikana.
Ndio.
Ukiangalia katika huu mfumo wa bima wa afya, mambo ambayo yalikuja yalinuiwa kukuja kusaidiwa ama kuongezwa nguvu, ilikuwa ya kwanza ni kufanya yale mchango ambayo yenye umeuliza katika pale SHIF, yale mchango ya kuwe wale wenye hawajiwezi wanachanga kidogo na wale wenye wanajiweza sana wanachanga mingi. Kwa kizungu tuwaita equitable contribution. Katika hiyo equitable contribution, wale wenye kazi rasmi walinuia ama mpaka sasa wananuia kuchanga asilimia 2.75 ya salary yao ama income yenye wanapata. Na hiyo ni rasmi kwa sababu serikali ya kata kabla hata ikuje kwa akaunti yako.
Ndio.
Na kuna wale wengine, wale tulikuwa tunaita informal sector, wale ambao wanachanga kulingana na ile chombo chaitwa proxy means testing. Kumekuwa na ukiangalia namba vile zinaenda, nambari vile zinaenda, wale wenye tunasema wale ni informal sector, wale hawana mapato rasmi, mchango wao kama sahii wanasema ni namba ya wale wasajili ni karibu milioni 25. Hiyo ni nambari ya serikali. Lakini ukikuja nyuma kidogo, mimi nitatumia kwa sababu serikali ama bima ya afya ya umma haijapatiana nambari wazi. Mimi nikitumia nambari zile zenye waziri wa afya alienda katika bunge na akasema ilikuwa karibu milioni 22.
Ndio.
Na ukiangalia katika milioni 22, wale ambao wanachanga peke yake katika hiyo bima walikuwa karibu milioni 6.
Ndio.
Milioni 6 ukiangalia wale wenye wamesajiliwa na wale ambao wanachangia ni namba kidogo sana.
Ndio.
Kwa sababu tunafaa tuchanganue, tusifikirie tu kwa kujisajili, lakini pia unakumbuka hapa kuna kujisajili na pia kuna wale wenye wanafaa kuchangia. Kujisajili utapata zile services kama primary health care and then emergency chronic and critical illness care. Lakini sasa kwa kucontribute ama kupatiana mchango wako ndio utapata zile zenye zinaitwa SHIF. Hiyo mfano tu ambao nimekupatia milioni 1 kati ya wale wenye wamejisajilisha wale milioni 22, unaona informal sector wale wenye walikuwa rais akiingia katika usukani alikuwa anasema hawa ndio wenye nataka kuendea wachange. Unaona inaonyesha mchango haiwezi dumu na haiwezi kuwa kiwango yenye ita sustain the facilities ama healthcare services within the country. And then ukirudi nyuma kidogo ukiangalia hiyo vile umeuliza katika primary healthcare fund, kuna mambo mazuri kama vile Gibore amesema, na kuna pia mambo zingine ambayo unakuja unasema tunahitaji kuendelea katika kuimprove.
Ndio.
Kwa mfano hii primary healthcare fund ukiangalia mwaka wa kwanza, ile tunasema 2024 to 2025, kulikuwa na mgao kutoka kwa serikali kuu ya 4 billion. Ukikuja kwa supplementary budget 3 iliongezeka ikafika around 7 billion. Na kwa hii mgawano ambao sasa unafanyika 25 2026 imeongezeka imefika 13 billion.
Ndio.
So hilo ni jambo zuri lenye unasema. Ni kweli serikali pia inajaribu kusaidia katika zile matibabu ya viwango ya chini kwa sababu inaongeza hizo allocation ama vigao. Emergency Chronic Illness Fund ukiangalia ilitoka 2 billion ikakuja 4 billion, sasa iko 8 billion. Lakini haishii hapo kabisa kwa sababu ndio hiyo pesa inagawiwa na serikali kuu. Lakini swali inakuja unajiuliza, mbona hiyo pesa haifiki katika hospitali? Kwa mfano hospitali sahii za rufaa zinasema, kama katibu mkuu anasema rufaa na ripoti za rufaa zinasema sahii deni ambayo iko sahii ya SHA ni kubwa kushinda ile NHIF. Na unaweza amini NHIF imekaa kuanzia mwaka 1966 na hiyo sahii wako na deni ya around 33 billion. Lakini sasa unaona hiyo kulingana na ripoti za rufaa inasemekana hiyo ni only 47% kwa deni ambayo wanadai SHA kwa sasa. So inamaanisha kuna deni kubwa, inamaanisha kitu ingine hakuna sustainability. Hiyo pesa inapotea sasa, sijui inaenda wapi. Kama vile Bwana Gibore amesema, kuna ufisadi, kuna mambo mingi ambayo yataongelewa pia.
Ndio. Na madeni hapo.
Yeah.
Asante sana kwa kauli hiyo. Na mtazamaji, vilevile tunakushirikisha moja kwa moja uweze kusema nasi, utoe hisia zako kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye TV47 Digital, akaunti yetu ya Facebook, ingia kwenye akaunti yetu ya X at TV47 Digital, na vilevile akaunti ya kwangu kwenye X at Joshua Nsare. Tutumia rafa fupi na vilevile ingia katika pale kwenye WhatsApp nambari ambayo inawekwa kwenye kiwambo chako, na vilevile tupigie simu studioni live ili tuweze kusikiliza hisia zako kuhusiana na bima ya SHA, ili tuweze kujua ni kipi hiki ambacho una cha kusema kuhusiana na bima ya SHA. Na tunauliza, je, bima ya SHA imekufaidi au imefaidi jamaa zako? Ndio au la? Ni swali ambalo tunakuuliza siku ya leo na limetundikwa pale kwenye mitandao yetu ya kijamii, na vilevile tutakuwa tunasoma jumbe zako kadri muda unavyozidi kusonga. Piga simu live iwapo una swali, wataalamu wa afya wako studioni wanaweza kujibu, na vilevile iwapo umeweza kutumia huduma za SHA, basi tupe kisa chako, tueleze zilikuwa vipi na ziko bora katika kupata matibabu bora humu nchini. Wadau, tuzamie swala lingine ambalo limeanza kujitokeza sana na tumeligusia angalau kwa kiduchu. Hivi sasa tukizungumzia CHPs, awali wakifahamika kama CHVs, tumeona kwamba hivi sasa ndo wanapigiwa upato kweli kweli, lakini kuna changamoto hapa katika kutekeleza SHA. Mishahara yao inachelewa na mazingira ya kufanya kazi ni magumu, na hivi sasa tumesikiliza serikali inawashabikia kweli kweli. Je, nianze nawe Cairo, ili swala la CHPs katika mchango wao wa kuhakikisha universal health coverage inaafikiwa, Wakenya wanajisajili, ni sustainable ikizingatiwa kwamba hawajapata, kuna mahali hawajapata mishahara yao kwa wakati mwingine?
Asante sana. Idea hiyo ya CHP ni mzuri sana kwa sababu hapo ndipo universal, kila mtu ako na access na wale ndio wako pale kwa wanavijiji.
Ndio. Ndio.
Lakini swali ni moja, kama mishahara ya madaktari katika kaunti kadhaa hawawezi kulipwa, kama wauguzi katika kaunti kadhaa hawawezi lipwa, wale clinical officer hawawezi lipwa mishahara. Tumeona strikes hapa kule kweli, mpaka mfano ule wale watu wa UHC wenye wamekuwa wakipigana na serikali hawajaweza kuabsorbiwa pale na hawajaweza kulipwa mishahara. Je, hawa CHP ndio serikali itaweza? Na sasa tunaweza angazia na tuangalia kwamba walipokuwa wanatekeleza the design of this whole SHA program, ya hii design yote iko na hitilafu mingi sana, na hapo ndipo makosa ilipoanza. Sasa tunaona ya kwamba SHA ilikuwa kama political flagship, ilikuwa tu sera za njiani, haikuwa imekaa chini watu wakafikiria watekeleze hii aje. Kwa mfano, wamesema sasa hawa CHPs wanafaa walipe mishahara. Serikali ilikuwa imeamua hizi mishahara za hawa CHP itakuwa inatoka wapi? Tuanzie hapo.
Ndio.
Wa pili, nani atakuwa analipa hawa ma CHP? Ni county government ama ni national government? Wakakuja wakasema na county government ilipe nusu, national government inalipa nusu. Lakini kiulizo ni moja, walipokuwa wanatengeneza hii sera, Hawakuhusisha wale stakeholders. Hapo ndipo changamoto kubwa inakuwa sahi inaisha.
Ndio.
Hawakuhusisha wale counties. Remember, health is devolved into the counties. Hawakuwahusisha kwa urefu vile hii SHA inafaa itekelezwe. Wa pili, hawakuweza kuhusisha other stakeholders, other experts. Hii SHA inakaa ni top down bureaucracy. Na hii serikali inasema ni bottom up. Bottom iko wapi up? Because bottom ilifaa waende kwa wale wa stakeholders, ilifaa waende kwa wale county governments, ilifaa iende kwa wale watu wa budget, ilifaa waende kwa wale watu wa treasury, waulize hizi pesa za CHP zitatoka wapi na zitatekelezwa vipi, ndio iweze kubainika hadharani CHP watakuwa wanalipwa na county ama CHP wakuwe wanalipwa na national government. Lakini sasa kuna nusu nusu. Sasa inafika mahali maybe national government inafanya upande wake, county government because pesa zimechelewa hailipi. Unaona? Sasa kunaanza kuwa na mvurutano, na ndiposa unaona sasa wanaenda tena kwa wale CHPs kwa kule kwa ground kujaribu kuambia mimi nikikata hata yenu mshahara itakuwa inalipwa. Alafu venye ule PS ameongea hapo ni kama anasema SHA ndio inafaa ilipe mishahara ya nani? CHPs. But when you look at the design of SHA, hakuna mahali salary ya workers inatoka kwa ile bima, because beneficiary ye akilipa zile pesa zinafaa zirudi kwa mahospitali, lakini zile za private sector ni kweli wakilipwa na SHA, part of the money they get back kiasi inalipwa kwa mishahara. Lakini ukiangalia kwa public sector zile SHA zikilipwa pale haziangazitiwe kwa kweli za zinakuwa zinalipa mishahara, kwa sababu kulipa mishahara imetengwa katika bajeti fulani.
Ndio.
Yeah, hapo ndipo kizungumkuti iko.
Shukran sana kwa hilo. Gibore, kabla hata nimshirikishe Nzue. Ndio.
Ngoja niseme, nafikiri ulikuwa umeuliza swala, ulimuuliza Collins, na ambapo ningependa kulitaja kwamba kuna ukweli wale ambao wamesajiliwa wengi. Kwa nini nilitaja nikasema wale ambaye wamekimu na wanalipa continuously ni wale wako kwa permanent and pensionable jobs. Lakini wengi wamejisajili na hawalipi. Tatizo lipi? Kuna wale walikuwa NHF, maybe mtu alikuwa analipa 500. Alipoenda kuweka katika ile instrument ambaye dada Beatrice ameiongelea, ikampatia 750. Mwingine akapewa 1000. Kwa sababu ya hiyo tu akasema silipi. Kwa hivyo serikali inatakiwa iangalie jambo gani ambalo linasababisha. Afadhali niweke kiwango ambacho kinamudu, kwa sababu walisema zinapungua. Ni kweli ukijaza vizuri na ujue nini ya kuavoid inakupatia 300. I know several of them wale wanalipa 300. Na wao wanamudu kwa sababu wanaona yani wamepunguziwa mzigo kuliko vile ambavyo walikuwa wanalipa under NHF. Lakini kama kuna mwenye alikuwa analipa 500 na umempelekea zaidi ya hapo na kweli hana uwezo, nataka niseme hiyo ni tatizo kubwa, na we need to look at the mean testing instrument. Kwa sababu hapo wengi hawajui kujaza.
Ndio.
La pili, lile ambalo tunaongelea sasa juu ya wale ambao wanataka kwa sababu SHA is just a financing system. Kutupeleka wapi? Kufikia UHC ama kwa usambazaji wa huduma za afya.
Ndio.
Na sasa tukaweka katika ile primary healthcare, tukakuja tukasema tuta establish ama tutakuwa na wahudumu wengine wa kazi wanaitwa community health promoters. Hawa si professional, lakini tumewaweka as a bridge between the community and the professionals. Hawa sasa, na tukasema household will be the primary unit of service delivery. Wao ndio wanaenda pale nyumbani, wanakupima, wanaangalia, wakipita wapate mgonjwa kweli, kuna mtoto hakwenda shule na amelala hapo nje, hakuwa na uwezo wa kwenda, wanatakiwa kumfacilitate aende wapi? Hospitali. Na pia wahakikishe kwamba maeneo yale ambayo wanasimamia wanaelezwa policy na huduma za afya na waweze kupewa choices mahali ambapo wanaweza pata huduma ya afya.
Ndio.
Kwa hivyo ni wa muhimu sana. Tatizo lile lipo, na nimesikia Mary Muthoni ambaye ni PS akiongelea, anasema wamekuwa na tatizo kwamba kaunti zingine hazilipi. Sababu mbeleni kweli walikuwa na makubaliano, and I know they signed a memorandum wakati Waiguru alikuwa chair wa Council of Governors, wakasema wao wanataka kuchukua pasu na wengine wachukue pasu. Mbeleni watu hao wote walikuwa under counties. Lakini pia tulikuwa na other program kama malaria, kama HIV na TB zimechukua wengine na zimewaweka. So it was so disintegrated. Unapata wale ambao wako malaria wanalipwa mpaka hata 20,000.
Kuna wengine wa HIV wanalipwa za tofauti. Sasa wale ambao wanafanya pande hii ya serikali walikuwa wanalipwa 900, 1000. Na kaunti kama zile zilikuwa zimefanya vizuri kama Homa Bay walikuwa wanawalipa 2500, lakini bado baadaye unapata wameenda miezi 5 bila malipo.
Ndio.
Sasa tumerejea hapo kwa sababu serikali haijatenga pesa za kuweza kuhakikisha kwamba watu hawa wanalipwa kama vile walivyokubaliana. Kwa sababu kwa sasa wakisema nusu nusu ni kwamba wanalipwa 5,000, yule wanatoa 1,000 na 2,500 na mwingine anatoa 2,500, wote wanalipa kwa pamoja. Usipomlipa mhudumu wa afya na unamsukuma kufanya kazi, hawezi. Hana uwezo wa kusafiri kwa sababu umempatia eneo la kusafiri, hawezi safiri. Akirudi nyumbani anatakiwa kula na ana mtoto shuleni ambaye anatakiwa kulipia. 5,000 tu ndio unamlipa kwa mwezi mzima. Nafikiri ni mjadala ambao tunatakiwa pia ni chini ya ile kiwango ambacho tumekubaliana na mwajiri kwamba hata mfanyakazi wa nyumbani uweze kumlipa. Saa hii kumlipa mfanyakazi wa nyumbani ni hela ngapi? Kiwango cha chini ambacho kimewekwa ni 7,000.
Ndio.
Kwa hivyo ninasema kuna matatizo na jambo hilo, na ni lazima serikali na washirika wote katika sekta ya afya tukae chini tu, kwa sababu ni nchi yetu. Tuna matatizo, tuyatatueje badala ya kuyalimbikiza. Na ndio maana pia mfumo huu wa SHA ukiona vile ambavyo tumetengeneza, tuna mifuko mingapi? Mitatu. Moja ni ile ambayo serikali kipekee inatakiwa kutoa ruzuku. Ile mchango ambayo tumetoa, yani inachukua kutoka zile fedha ambayo wameisha chukua taxes from kila mahali, wanakusanya kiwango fulani wanatuwekea hapo. Ku roll out SHA, tulikuwa tume approximate kwamba government needed around 179 billion. Lakini wakati ambapo tulianza waliwekeza pesa ngapi? Chini ya bilioni 7. Ukiangalia percentage ambayo iliwekwa hapo kwa ajili ya kuhakikisha huduma ya afya inatembea, haina uwezo. Na ndio maana madeni kama vile ambavyo yametajwa yatakuwepo, na utaona visababu ambavyo havitoshi serikali kutotekeleza wajibu wake, hasa hasa kutimiza kulingana na malengo yake ambayo wameahidiwa Kenya. Na tunasema hivi, mjadala lazima uwepo, kwa sababu sisi mbeleni wakati ambapo walileta mfumo huu tulisema let us go tax based, kwamba kuna ka tax fulani ambaye inawekwa kwa kila kitu ambacho kinanunuliwa ama kila kitu ambacho kinafanyika, ndio tuweze kusema kwamba hii pesa itakuwa inaenda wapi, kama vile tunafanya kwa masuala ya barabara, si ndio? Mafuta na mafuta. Basi kwa sababu serikali inaona kwa sasa wanashindwa kuwekeza katika sekta ya afya, hawajaweka pesa zozote. Ukiona hiyo asilimia ambayo wameweka ni chini sana, basi tunaona matatizo yanaanzia sehemu ya kuchangisha pesa kutoka wale ambao wanaotakiwa kuchangia, wengine wanashindwa kulipia. Wale ambao tunaowategemea ni wale tu wameajiriwa kabisa katika sekta, amini sekta muhimu zile ambazo ni wako na kazi za kudumu.
Naam.
Ndio.
Shukran sana kwa hilo Nzuya. Hivi sasa tukizungumzia swala hili, najua treni ishatoka kwenye kituo na ni kwenda mbele. Sidhani kwamba serikali sasa itasema kwamba itabatilisha shughuli nzima na waanze kitu kingine. Lazima tu iendelee kutekelezwa, labda kwenye serikali ijayo, labda ndo mambo kama yanaweza fanyika. Tukizungumzia swala hili la kuhakikisha mifumo ni endelevu, kuhakikisha sera ambazo zipo zinapewa nguvu, labda ni kipi tunafaa kufanya? Wewe kama mchanganuzi wa masuala ya afya, haswa tukiangazia masuala ya uchumi, tuhakikishe wale CHPs wanapata fedha zao, Wakenya ambao wamechangia wanapata huduma bora. Tufanyeje kwenda mbele ili ile trust irudi na itekelezwe ipasavyo kusaidia Wakenya?
Asante sana kwa swali hilo. Kwanza ningependa kuongelea hilo jambo la CHPs pia kabla niongelee mambo ya SHA.
Kabla utueleze kwenda mbele.
So hilo jambo la CHP ni kama naweza sema ni kama mvurutano kati ya serikali kuu na serikali ya mgawano, kwa sababu ukiangalia hii pesa ambayo inapeanwa ya kutoka national government, the share, hiyo contribution yake yenye inapeanwa kwa CHPs hiyo 2,500, alafu tena serikali kuu tena inapatiana hiyo through equitable share, inapatiana kwa serikali ya counties, na tena hiyo serikali ya counties ndio inafaa ipatiane 2500. So kwangu ningesema kama wanaweza fanya kwa kusikizana, kwa sababu afya tayari ishakuwa katika serikali ya mgawano wasikizane, serikali moja ihudumie hiyo mambo ya CHPs. Kama ni kupatiana hiyo shilingi 5,000, ikuwe ni kama ni county inapatiana hiyo shilingi 5,000 ama ni national government inapatiana 5,000. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kwa nini pesa ambayo inatoka kwa national government ikuwe nusu, alafu yenye inatoka kwa county tena ikuwe nusu? Hapo ndio kuna mvurutano, kwa sababu ukienda katika serikali zingine hizi za mgawano unapata kuna zenye zimelipa mpaka wakati ambao unafaa na serikali kuu haijafikisha kwa wakati ambao unafaa, na unapata wengine serikali kuu imefikisha na serikali ya county haijafikisha.
Naam.
So hiyo ni mchango yangu ya CHPs. And then katika mambo ya bima ya umma ya afya, kitu cha kwanza ambacho nilisema tukianzia, kulikuwa na yale mageuzi ambayo yalifanyika, na yale mageuzi yalikuwa sana sana kuongezea hayo mchango ama mpango katika huo mfuko, hiyo ya PHC fund na ECCF fund.
Naam.
Langu ni kusema tu kwa sababu gari lishaondoka, kukue bado na tukue tunafikiria katika kuongeza zile zenye tunaita PHC fund na pia Emergency and Chronic Illness Fund, lakini si kuongeza tu. Katika huo kuongeza, serikali kuu inagawa ndio hiyo pesa kama nimesema hii mwaka bilioni 13, lakini inapatiana wakati mgani? Isikuwe serikali kuu inapatiana wakati mwaka unaelekea kuisha, ndio SHA ikuwe inang'ang'ana kulipa madeni.
Ndio.
Hiyo ndio ya kwanza. La pili ni zile mambo katika hiyo mageuzi, kulikuwa na mambo ya kidijitali. Mambo ya kidijitali ilikuwa kujaribu kusaidia huu mfumo wa bima ya afya ya umma kutoingia katika hii mambo ambayo tunaona saa hii ya fraud. Lakini sasa unaona kwa kiwango kingi mambo imepatikana saa hii, unapata kuna hospitali inalipwa ambayo ingefaa ilipwe, au kuna mhudumu wa afya anadai pesa mingi kushinda ile ambayo inafaa. Muundo ambao ulikuwa umejengwa ulikuwa kufanya hiyo bima ya afya kidijitali ifanye pesa ambayo yanaokotwa isiharibike ama isipotee. La tatu ilikuwa kupunguza zile mifuko, inaitwa fragmentation of pooling, kupunguza zile mifuko ambayo tulikuwa nayo. Ukikumbuka vizuri katika bima la NHIF tulikuwa na almost karibu 74 schemes. Zile mifuko, mipango mingi, unapata kuna mipango ya watu wa gani, mipango ya watu wa gani. So ilikuwa kufanya yale mifuko irudi kuwe moja, kuipunguze kuwe moja, na kwa hiyo inaleta ile kitu yenye inaitwa sustainability.
Naam.
Kwa sababu inamaanisha yule mwenye anaweza changa pesa mingi ako katika mfuko, yule anaweza changa pesa kidogo katika mfuko, yule anaugua sana ako katika mfuko, na yule anaugua ugonjwa ambao hauhitaji pesa mingi uko kwa mfuko. Lakini sasa hii vile nimekueleza, wale ambao hawajaandikwa rasmi wako karibu milioni 1 peke yake wenye wanachanga sasa hii katika huo mfuko wenye tumejaribu kuifanya inakuwa SHIF. Ukiangalia katika Kenya National Bureau of Statistics, nambari ya wale watu wenye wako katika ile kuandikwa ambayo sio informal ni karibu 20.8 million. So inamaanisha wale wenye hawajaandikwa rasmi ni karibu milioni 20, wale wenye wanafanya tu kazi zenye sio za rasmi. Na kwa mchango wenye wamechanga ni karibu milioni 1. So unaona bado kuna njia ambayo tunafaa tuendelee sana kushughulika ili namba ya wale wenye wanachanga katika huo mkoba ukue namba ambayo inaweza saidia katika kulipa afya. Nambari la tatu, kabla nimalize, wajua sisi sana sana hii mambo ya bima ya afya ndio imekuja ikaleta joto katika nchi, kila mtu anaongelea bima ya afya, bima ya afya.
Bila shaka.
Lakini tuwafaa tukumbuke pia katika mchango wa afya kuna mchango watokea katika vitengo vinne. Kuna kitengo cha ile ya ushuru, kuna kitengo kile sasa bima ya afya, kuna kitengo ya wale wasaidizi kutoka nje ya nchi, na ya mwisho kuna sisi sasa tunapatiana kutoka mfukoni. Ukiangalia pesa ambayo imekuwa ikichangwa kutoka kwa ushuru katika afya, sekta ya afya, kumeonekana na kupanda katika mchango huo. Katika ushuru kulikuwa na 2024 2025 kulikuwa na bilioni 127. Ikakuja ile tunaita supplementary budget 3, ikakuja tukaona imeongezeka hadi milioni 135. Saa hii kuna imeongezeka iko bilioni 138. Lakini hiyo haitoshi peke yake, kwa sababu ukiongeza hizo na county na pia mchango wa county katika afya unapata ni asilimia kama 6 peke yake. 6% contribution kwa afya, ambayo ni duni sana, kwa sababu kila mtu anatarajia afya mchango wake uko unafika karibu asilimia 15. So asilimia 6 bado kiko kiwango cha chini sana. So pia naeleza watu wengine ingawa afya saa hii mchango watu wamekuja sana wanakimbilia bima ya afya, lakini pia wanafaa waangalie pia yale mchango kutoka katika serikali kuu, yale mchango ambayo yanatoka katika wahisani kutoka nje, na tukifikiria katika hivyo na pia mchango katika county, kwa sababu pia county ukumbuke mchango mingi ya afya inatoka katika serikali ya mgawano, kwa sababu hapo ndio afya ilikuwa devolved.
Ndio.
So tusikuwe tunaangalia tu moja, tukue pia tunaangalia hizi zingine ndio tuimarishe kila mtu akuwe na afya kweli.
Naam, shukran sana Zuya kwa kauli hiyo. Mtazamaji, vilevile tunakuuliza swali, je, umefaidi na huduma za SHA? Umefaidi na huduma za SHA au jamaa zako wamefaidi nazo? Ndo maswala ambayo tunayaangazia asubuhi hii ya leo, ili tuzidi kukuelimisha kuhusiana na bima ya SHA kwa sababu ni huduma muhimu katika kupata matibabu. Naarifiwa Sostin Wanji yupo tayari. Wanji Sostin, Bungoma kukoje? Wakenya wanasemaje kuhusiana na bima hii ya SHA?
Naam, shwari Joash Onzare, Bungoma kwema, na kila ambacho tunataka kujua kutoka kwa wakazi wa eneo hili ni kuhusiana tu swala nzima la bima hii ya SHA. Ni mwaka mmoja, zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuzinduliwa kwake. Tunataka tu tuone ni kipi hasa ambacho wanacho kuhusiana na bima mpya. Kwa utangulizi wa jina, waitwa nani, na iwapo bima mpya ya SHA tangu iweze kuzinduliwa hapa nchini Kenya imekuwa kwa ya manufaa kwa Wakenya?
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Were nikiwa katibu ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kaunti hii ya Bungoma. Na mambo ya SHA vile ambavyo tumetembea na tumeongea na wananchi na vile vile tunavyoona ni ya kwamba haijafanya vyema sana, kwa sababu tunapoangalia ni ya kwamba ile malengo ambayo walikuwa nayo kwa mambo ya SHA ni malengo ambayo haikuhusisha wananchi, kwa sababu hakukupatikana kufanya manafaka ama public participation kwa wananchi, kwa sababu walipobadilisha kutoka NHIF na kuja katika SHA, tunaona mambo mengi yameenda kando, na tumeona ya kwamba kumekuwa na ufujaji wa pesa na imekuwa ni kama mandatory, watu wengi wameweza kurejesta kwa mambo ya SHA, lakini SHA yenyewe kutoa fedha kwa wale ambao wanaenda matibabu imekuwa ni vigumu. Kwa hivyo watu wamepitia katika wakati ambao ni mgumu, wakienda hospitalini inakuwa ni lazima watoe pesa ndiposa wakaweze kutibiwa. Kwa hivyo wananchi wanalia kwa sababu SHA haijafanya malengo vile ambavyo inavyotakikana. Tunaona tulikuwa na mambo ya Linda Mama ambayo wamama walikuwa wanajifungua bure, lakini wakati wa sasa hakuna. Wanafunzi walikuwa na insurance. Mwanafunzi kama angegonjeka akiwa ako shuleni angeenda kutibiwa bure, lakini wakati wa saizi wanafunzi hawana insurance ile ambayo ya kutibiwa wakati wanakuwa wagonjwa, na vile vile wananchi ni lazima waende katika zile ambazo ni public hospitals ndio waweze kupata referral ili kwenda katika matibabu ya hali ya juu. Lakini hii yote tunaona ni ya kwamba lengo haswa ilikuwa ni kuweza kuempower Zile ambazo ni public hospitals, lakini tunaona hilo lengo halijakamilika vile ambavyo inavyotakikana, na wananchi wanaumia kwa sababu ya hiyo SHA ambayo ni insurance ambayo ya matibabu haijakuwa katika hali ile ambayo inatakikana, na vile vile pesa imeweza kuvujwa katika njia mingi.
Kwako wewe binafsi imeweza kukufaa ama kufaa jamii yako, mtu yeyote yule?
Mimi mwenyewe niko na SHA, lakini mimi naishi town na mahali ambapo ninapoishi naishi karibu na level 5 hospital, lakini SHA ni kwamba ni lazima uende uanzie katika dispensary. Kwa hivyo mtu kama mimi hainisaidii kwa sababu sitaweza kwenda katika ile dispensary ili ndio nikawe referred kukuja katika referral. Na ukienda katika referral uko na hiyo insurance, lakini ni lazima ulipie pesa. Kwa hivyo kwangu mimi ninaona ya kwamba haijanifaidi na haijafaidi familia yangu.
Kwa sekunde 20, labda unafikiri kwamba SHA imeweza kufanya huduma za matibabu kuwa nafuu?
SHA haijakuwa nafuu kwa sababu ni lazima mtu ajitolee kiwango kingine cha pesa akaweze kuongezea. Kwa hivyo haijakuwa nafuu. Mimi nilikuanga kwa NHIF, na kama ningeenda tu kwa hospitali, unless ni yale matibabu ambayo ilikuwa specialized, ilikuwa ni ya kwamba matibabu yote ningeweza kupatiana tu kadi yangu na mimi kutibiwa. Lakini wakati wa sasa unapoingia hospitali, kitu cha kwanza ni lazima utoe pesa cash, na vile vile ndio waanze kuangalia mambo ya SHA. Kwa hivyo haijakuwa manufaa yoyote katika wananchi.
Naam, shukrani Bwana Were. Joash, tupate mkazi mwingine hapa kwa dakika moja tu kwa utangulizi wa jina. Tueleze hii bima mpya imeweza kukusaidia kivipi wewe mkazi wa kaunti ya Bungoma?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Cleophas Masika nikiwa ni coordinator wa Bungoma Network. Upande wa SHA kwanza ningependa kushukuru serikali kwa kusema ya kwamba wanaletea Mkenya nini hazina ya matibabu ya SHA. Na pia chenye ningependa kusema ni kwamba wajaribu kuhakikisha ya kwamba mtu anapoenda kuusajili wa SHA for the first time si vizuri alipishwe pesa nyingi zaidi, kwa sababu ni kana kwamba ndiye atakuwa sasa anaingizwa kwa system. So kuna zile cases ambazo tumeona mtu anaenda kujisajili mara ya kwanza, lakini unapata ya kwamba anaitishwa pesa nyingi zaidi, ambapo kama serikali ilikuwa na nia nzuri kwa ajili ya Mkenya, ya kwamba walikuwa na nia ya Mkenya apate matibabu ya bure kama serikali, basi wangejaribu kuangalia mara ya pili ili mtu anapoenda kujisajili asikuwa anatozwa ama anaitishwa pesa mingi zaidi, kwa sababu kulingana na mkataba serikali ilikuwa imeambia Mkenya ya kwamba wale wasiojiweza watalipa 350, alafu wengine watalipa 600, but the other way round. Nasema hivyo tu kuwakumbusha serikali yetu ya kwamba swala la kuleta nini ya bima ya matibabu ilikuwa ni swala nzuri kwa Mkenya mpiga kura, kwa sababu ni njia moja ya kufanya Mkenya pia ajisikie kuwa huru ndani ya nchi yake. Lakini jambo linalokuwa ni sana sana ni tata kidogo ni kwamba unapata Wakenya ni wengi, haongeweza kuingizwa kwa system mara moja. Kwa hivyo serikali, ningeomba serikali ya kwamba ipeane muda zaidi Wakenya waendelee kujisajili, na wanapoenda kujisajili wasitoshwe faini, kwa sababu kama unaenda kuingizwa kwa system mara ya kwanza unapata ya kwamba unapoenda hospitali wanakuitisha ya kwamba ukuwe na 7000 ama maybe ukuwe na 5000, ambapo ningeomba tu serikali yetu ya kwamba
Shukrani.
nini yao ya kuwapatia wananchi tiba ya bure ilikuwa ni nzuri, lakini tafadhali ninawasihi viongozi na vitengo wa serikali na wizara yetu ya afya ichunguza hapo mara pili, ili at least ikuwe nafuu kwa Mkenya yeyote wa kawaida.
Kwa sababu ya muda, kwa sekunde 10, wewe binafsi imeweza kukufaa na kufaa familia yako, sekunde 10.
Bila shaka mimi mwenyewe sijawahi enda, lakini kuna rafiki yangu wa karibu ambaye alikuwa mama amejifungulia hapo ndani, na kwa sababu walikuwa wametoa Linda Mama, wametoa NHIF, alafu ikawa sasa nikashauriwa niende nimwandikishe kwa SHA, na hiyo ndio ilikuwa suluhisho katika matibabu, ikapatikana suluhisho.
Naam, shukrani. Naam, Joash, hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi hapa mjini Bungoma. Yangu ninayo, lakini kwa sasa tutaweza kukanyagia. La ziada sina, narejesha kwako. Mimi ni Wanji Sostin.
Nam, shukran sana Wanji Sostin ukitupatia hisia za wakazi kutoka kaunti ya Bungoma wakizungumzia masuala haya ya SHA, na tumeweza kusikiliza hisia zao. Kuna yule ambaye amesema kwamba haijamsaidia, kuna mwenye amesema kwamba amesaidika. Naona Beatrice umesikiliza hizo kauli, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli kama hizo kutoka kwa Wakenya?
La kwanza, unapoleta sera yoyote lazima ikuwe na ukubalikaji kwa wale wananchi unawaletea.
Ndio, ndio,
Kwa wakati huu SHA haina ukubalikaji, or what you call social acceptance. Haina social currency.
ndio.
So unapata Wakenya wanahisi hii ni it's like a punitive tax, ni kukatwa mishahara. Wanaona tu ni kutolewa, kutolewa, kutolewa. Hawajapata. Na ndiposa ule Mkenya akasema public participation ilikuwa ya muhimu sana, lakini hii serikali ilipuuza. Lakini tunajua kwa good practices of public policy, acceptance is one of the key thing if you want that policy to work within a system. Sasa hapo SHA ikanoa. Kwa hivyo wakati huu SHA inafaa ifanye kazi kubwa sana ili Wakenya waweze kupata ile ukubalikaji wa hili sera za universal health coverage. Wa pili, kwa sababu sasa hii tumeona kwa mitandao, tumeona kwa news media, zile facilities zinaitwa ghost facilities. Pesa watu wametoa, SHA ikalipa kwa zile ghost facilities. Najua saa hii DCI watu wa afya wamesema zinapelekwa kwa DCI na nini na nini. Lakini already SHA imeleta trust issues. Sasa kukiwa na ile ukosaji wa kutrust history ya SHA, watu wengi hawataweza kujisajili kwa sababu wanaona tukitoa michango zetu zitaenda kwa mahospitali ambazo hata haziko, ziko kwa hewa mahali, na hivyo zinaenda kunufaisha mtu binafsi. Tatu, walipoanza hii bima la SHA, la kwanza serikali ingehakikisha ya kwamba kila eneo zote za humu nchini kuna infrastructure ama kuna zile facilities ambazo zinafanya kazi. Na kiulizo moja ningeweza kuuliza swali serikali, umeenda Turkana, ukaenda ukasajilisha watu na wale CHPs, watu wakajisajilisha, lakini ile health center iko pale karibu, iko na mashimo, ni ya matope, hakuna stima, hakuna kompyuta, hakuna anything yenye huyo mtu anaweza enda hapo apate ile huduma. Unapata ya kwamba hata kuna some areas za zile health centers utapata hata hakuna mhuduma mmoja wa afya. Unapata ni form 4 leaver mwenye amefanya biology, yeye ndiye anapea matibabu ile community. Lakini unataka kuhimiza ule mkaaji wa Turkana a contribute kwa ile SHA, atoe ile mchango yake, alafu aende akapata matibabu wapi? Pale ambapo mbuzi ndizo zinaingia pale pale juu, hamna dawa, hamna stima, hamna maji. Hapo ilikuwa kosa kubwa sana. Kwa hivyo sasa inakaa watu kwa wananchi, hisia zao, perception is everything. Najua serikali inajaribu kuleta perspective, lakini kuna perception na perspective. Sasa kwa perception ya mwananchi ni kwamba unaniambia nichange, sawa, nitachanga, lakini nikichanga nitapata matibabu gani? Na ndiposa unaona pia huyo Mkenya mwingine amesema ya kwamba mimi ninaishi karibu na level 5. Ni kumaanisha ile design ya SHA, bado ninasisitiza, design ya SHA iko na mahitilafu mingi sana. Ile design ya SHA inafaa kuwa ingehimiza story ya referral system ya kwamba penye mimi naishi kwa ile ward naishi, naweza kwa ward fulani na level 5 iko hapo, sifai kulazimishwa kwenda kule level 3 yenye iko mbali na mimi, nafaa tu kunaenda matibabu pale karibu na mimi. Kwa hizo zile level 5, level 4 zinafaa kuwa na segment yenye ambao primary healthcare inafaa kutekelezwa, lakini hapo hawajazingatia. Looking at it again ni story za nini? Za infrastructure. Alafu ya tatu tumeona ya kwamba pesa yes zinaokotwa, yes zimewekwa kwa hazina. Wakenya wengi walikuwa wanahisia ya kwamba SHA ingekuwa inafaidi public hospitals, lakini tunaona kwa zile ghost facility mingi ni za private sector. Sasa watu wengi pia wanaleta hisia ingine ya kwamba kama it's a public funded insurance yenye inatumia taxpayer money, because kwa kule kuna zile mifuko mbili ambazo ni taxpayer funded. Kwa nini sasa hizi SHA hii yenye ni a public health insurance, kwa nini ikuwa inalipa mahospitali za kibinafsi? Na pale tumeona fraud nyingi, asilimia kubwa sana zile ghost facility tunaona ni zile private facility. Hapo pia kuna kizungumkuti.
Ya tatu, SHA ilipotekelezwa kuna zile framework, legal framework zinafaa kuwa zishakuwa ziliekezwa vizuri sana, lakini hata saa hii hakuna dispute tribunal. Sasa kama wale providers wenye hawalipi, wale wananchi penye wanaweza waseme mimi kama mwananchi katika kaunti ya Kilifi nilitoa SHA, lakini nimeenda pale kwa ile facility Kilifi haina chochote ninazo, huyo haina chochote ambacho ninaweza tumika. Huyo mwananchi anaweza enda asikizwe wapi? Sasa pia wanakuja tunapata ya kwamba watu wa huu utekelezaji wote wa huu SHA, unapata ya kwamba hawa wananchi wanajiuliza sasa, kama sisi tunachanga michango yetu kweli inaenda kunufaisha watu binafsi, ilhali hii mchango tunatoa ili sisi wote wana Kenya tuweze kunufaika kwa huu mradi. Lakini hapo sasa ndio nimesema sasa hisia zinapoanza kuwa na tashwishi, watu wanakuwa na resentment, what we call resentment, ya kwamba tukiendelea venye tunaendelea itafika mahali wacha hata milioni 1 sasa hivi wamechanga, na nina uhakika hawa milioni 1 ambao wamechanga ni watu wamechanga kwa sababu walikuwa wanaenda kutafuta matibabu. Kuna wale wako na afya mzuri, yes, walisajiliwa, lakini kuna mtu mwenye ambaye hachangi chochote kwa sababu sasa ako na hali bora ya afya. Kwa hivyo wale milioni 1 ikifika mahali ile swala lao nyeti la matibabu likipungua, hataendelea kuendelea na ile mchango kwa sababu hisia zake zimeshabadilishwa na hana imani kwa hii bima.
Naam, shukran. Kidogo tu Gibore, tupate Samuel kutoka Eldoret. Samuel, habari za sasa, swali lako ni lipi na labda mchango wako ni upi kwa mada yetu ya siku ya leo? Samuel?
Mchango yangu iko hivi.
Ndio.
Ningependa serikali iweke mkakati
Naam.
iweze ikaboresha hii SHA ili kila mtu apate kuhudumiwa na hii SHA. Nasema hivyo kwa sababu gani?
Naam.
Kuna wakati nimeenda hii hospitali ya kaunti ya Uasin Gishu.
Naam.
Nilikuwa naugua malaria.
Naam.
Nilipofika huko nikafika kwa desk ya nini ya SHA. Wakaangalia kwa system iko sawa, but nilipoenda kuhudumiwa sasa nipewe dawa, nikaambiwa ninunue dawa ingine ya nini ya sindano, ambapo waliniambia lete shilingi 100 watume kwa nini kwa chemistry. But niliona hiyo dawa baadaye ilitolewa hapo kwa hospitali na pesa yangu imeenda. Alafu zile madawa zingine nikaandikiwa, nikaambiwa hakuna kwa hospitali, unaweza enda huko nje ununue huko nje kwa chemistry.
Naam.
Nilikuja pia nikapeleka mke wangu pia hivyo hivyo tu tena. Hatukuhudumiwa, sikuona ile benefit ya SHA kwa sababu nimecontribute kutoka mwaka jana.
Naam.
Sikuona faida yoyote.
Na labda
Jambo lingine nataka kuunga huyo mwanadada ambaye ameongea saa hii kuhusiana na kaunti ya Turkana.
Beatrice Kairo ni mwanasera.
Kaunti ya Turkana, mimi nimezunguka kaunti ya Turkana sehemu nyingi, ambapo kweli utapata zile zahanati, zile dispensary ambapo haina madawa, haina chochote, na Waturkana wale wako huko mashinani ndani ndani, wale wafugaji haki wanahangaika ile ajabu sana.
Ndio. Naam.
Wakati mwingi hata kuna mama hata alipoteza mahali inaitwa Nasinyono kule Turkana West, alipoteza nini maisha yake, aliumwa na nini hii inaitwa nini nge, hii scorpion.
Naam.
Aliumwa na scorpion, lakini sasa madawa ya kuweza kuokoa ule mama hakuna kwa hospitali.
Naam,
Tufanye mambo kama hiyo namna gani?
Samuel,
Na huko serikali inasema yes.
nikuulize swali. Umezungumzia kwamba ulikuwa unaendelea kulipia bima ya SHA na labda katika hivi vituo ambavyo ulipeleka mzee wako na we mwenyewe, labda SHA ililipa chochote au ni pesa ambayo hata shilingi moja?
Yes. Hakuna chochote ambacho SHA ililipa.
Naam.
Mimi nilihusika baadaye, nikaenda nikanunua madawa kule nje kwa chemistry, ndio nikapata nini, nikapata usaidizi kule nje.
Huduma.
Yes.
Naam.
Asante sana Samuel
Na yes.
asante sana kwa kauli yako.
Alafu jambo lingine mimi nilikuwa nataka pia kushauri serikali ya kwamba hii mambo ya malipo ya SHA kwa mwaka, hiyo kweli watu hawawezi.
Ndio.
Warudishe tu ile system ya kulipa kwa mwezi.
Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana Samuel kwa kauli yako, kauli nzito kweli kweli kuhusiana na utekelezaji wa bima ya SHA.
Asante.
Naam, mtazamaji, huyo ni Samuel kutoka Eldoret amezungumzia swala hilo, na vile vile tungependa pia kusikiliza hisia zako, kwa sababu hisia hizi zikitoka hivi basi ndizo ambazo zinatumika vilivyo katika kuhakikisha sera mwafaka zinatungwa na utekelezaji wa bima ya SHA unakuwa bora zaidi. Gibore, nilikukatiza.
Ndio, kwa haraka sana.
Ndio.
Unajua sisi ni nchi na nchi ni kama familia.
Naam.
Mkikaa pamoja mna sheria zile ambazo zinatakiwa kuongeza.
Naam.
Kwa hivyo ningependa niangazie tu vipengele vya sheria zile ambazo katika katiba yetu ambayo tuko nayo ibara ya 43
Naam.
inahimiza na inasema hivi: kila mtu ana haki ya kupata huduma bora zaidi za afya ikiwemo ile ya uzazi. Na ukiona ingine ile ambayo ni ibara ya 21 inasema nini? Inawajibisha serikali. Inasemaje? Serikali ina wajibu wa kuchukua hatua kuhakikisha haki za kimsingi zikiwemo afya zinatekelezwa. Na zaidi inaangazia wale ambaye wana udhaifu, yani wale ambaye ni vulnerable.
Ndio.
Inasema kila mtoto ana haki ya huduma bora zaidi za afya. Na 56 inasemaje? Makundi maalum, watu wachache wasiojiweza, waliotengwa, wanaostahili. Yani hao ndio serikali inatakiwa kuchukua majukumu yao.
Ndio.
Sasa serikali ikiambiwa katika ile ibara ya 21 kwamba inatakiwa kuchukua majukumu. Sasa tatizo kitu kinachojiuliza ni kwamba kivipi? Ndio maana tukaja na zile sheria ambazo tumetangulia kutaja. Lakini tatizo kubwa ni kama vile wananchi wanasema hawajahusishwa kutembea pamoja na serikali. Serikali haina namna ya kupata pesa. Pesa zinatoka wapi? Kwa Kenya. Sasa tukiwa watu tumeshachanga, kama wale ambao tumeshachangisha, tuende tukose huduma, kunakuwa kuna doa pale.
Ndio.
Na tunasema aje? Kwa sababu hii tunasema imeisha ngoa nanga.
Ndio.
Nini imeng'oa nanga? Iking'oa nanga ni kumaanisha kwamba sheria zipo na tumeisha hama kutoka NHF, tuko na sasa ili inaitwa Social Health Authority. It is supposed to function and function optimally. Sasa iko minimal. Na Wakenya wamesema tuna matatizo 1, 2, 3 hadi 10.
Na hajashughulikiwa.
Tukisonga baada ya mwezi mwingine tunauliza umetekelezaje? Kama kuna wizi unatutangazia wizi na hujachukua jukumu, tunasema kuna tatizo. Na ilianza vibaya kwa sababu unajua mfumo wa kidijitali ulipoletwa, Wakenya wakasema kuna tatizo hapa. Serikali ilichukua hatua gani? Kwa sababu hapo ndio ulikuwa mwanzo wa Wakenya kukosa imani na serikali. Ile imani ambayo tunataka serikali itupatie, tunawaambia tekeleza hivi, hawatekelezi, inakuwa inatia serikali doa. Na hatukuli maneno kwa sababu ukiwa mgonjwa leo ukose huduma ya afya, ndio maana unasema msemaji anasema hivi, mtu anakosa ku access services within a particular time na mgonjwa anakufa. Naona unataka nitoke, lakini ngoja niseme hivi.
Ndio.
Mimi kama Mkenya na mwajiriwa ambaye nafanya kazi kwa serikali na pia mhudumu wa afya, ni vibaya sana nitulie wakati ambapo tunajua kuna matatizo, na pia Mkenya yoyote ambaye anatulia wakati ambapo kuna matatizo, na tuko na wale ambao wamechukua hatima ya uongozi na wanatakiwa kutumia rasilimali zetu kuhakikisha huduma za afya, basi lazima tupase sauti yetu.
Naam, asante.
Paseni sauti wa Kenya.
Asante. Tupate simu nyingine. Evelyn kutoka Narok, habari za sasa, na labda mchango wako ni upi kwa kipindi hiki cha masuala ya utekelezaji wa bima ya SHA? Evelyn?
Sasa mimi ninaongelea kuhusu hiyo SHA sababu mtoto wangu ako Kwale County Msumari Secondary.
Ndio.
Amepelekwa hospitali kwanza saa hii tu.
Naam.
Tunaongelea yani mtoto ameandikiwa madawa, inabidi nitumwe nyumbani eti mtoto tena nitume pesa asitibiwe na SHA sababu imepatikana ni Panadol peke yake iko kwa hiyo hospitali. Sasa ndio nashindwa hii SHA tunaongelelea ni kuhusu nini? Sisi tulikuwa tunafikiria watoto watibiwe bure, tuwe tunalipa sisi wazazi.
Na labda wito wako ni upi kwa serikali?
Nilikuwa naomba madawa. Madawa ndio hawapeani kwa mahospitali. Sababu kila hospitali ukienda utaandikiwa madawa, lakini utaambiwa hakuna hiyo dawa, nenda nje kanunua.
Ndio. Na labda nikuulize Evelyn, labda SHA imelipa ada fulani katika matibabu ya mtoto wako siku ya leo?
Haijalipa sababu ni Panadol peke yake ndio imepatikana kwa hiyo hospitali. Ina maana nimeambiwa tena nitume pesa mtoto akanunuliwe madawa nje kwa chemist.
Naam. Pole sana kwa hilo, ni swala ambalo ni nyeti kabisa, swala ambalo tunaliangazia. Nzuya, kabla hata tuelekee Turkana, najua kuna mengi ambayo Wakenya wanataka kusema. Sijui mtazamo wako ni upi haswa katika swala hili, kwa sababu kuna yule mzee wa Bungoma alisema kwamba ilibidi alipe ili mtu wa jamii yake aweze kuhudumiwa, na serikali inasema kwamba eligibility ya SHA ni instant. Mtazamo wako ni upi?
Kwanza ningesema pole sana kwa yule ndugu na pia kwa yule dada kwa kutopata matibabu.
Ndio.
Lakini pia twafaa tujue kuna bima ya afya ya umma, kuna vitu ambayo inafanya na pia kuna vitu ambavyo kaunti yafaa kufanya.
Ndio.
Kama haya hii ya bima ya afya ya umma, kazi yake ni kulipa for zile matibabu ambayo yamepatikana katika hospitali. Na ukiangalia hayo matibabu sana sana revenue ama zile maokoto ambayo yanakuanga katika hospitali, sana sana zile tunaita sub-county hospital na county hospitals, na zile kiwango cha juu sana ambayo ni highest referral, utapata yale maokoto mengi sana yanatoka katika SHA ama bima ya umma ya afya.
Ndio. Ndio.
So zile kaunti za mgawano zinafaa pia zitekeleze majukumu yao. Kwa mfano katika zahanati na pia katika dispensary na health center, hizo hospitali ziko devolved. Kwa hivyo kama ziko devolved inamaanisha county specific ama hiyo county yenye iko na inashughulikia mambo ya afya katika hiyo county inafaa iandikishe kuna madawa katika facility. Ukiangalia kwa nini nasema inafaa ikuwe hivyo, mchango katika dispensary, zahanati na health center inatoka katika county. Na kulikuwa na usaidizi kidogo kutoka kwa ushirika ilikuwa inaitwa Danida. Lakini sasa vile sahii Danida wanatoka, kuna uzuri kidogo katika bima ya afya ambayo imekuja, kwa sababu mchango ambao unapeanwa katika zile facility level 2 na level 3 inaenda directly kwa facility, kwa county.
Naam.
Kitambo NHIF haikuwa inapatiana katika tuseme zahanati na health centers pesa, lakini kwa sasa pesa inatoka katika bima ya umma ya afya inaenda katika facility. So katika hayo mambo ya madawa na katika mambo ya kuangalia kipaumbele katika hizo hospitali za county, county pia inafaa ijitume kabisa.
Naam. Naam.
Inafaa ijitume kabisa.
Shukran sana kwa kauli hiyo. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa studioni tukizungumzia utekelezaji wa bima ya SHA na hisia zako pia zinakubalika, na tuko na nambari mbili. Kuna nambari ya WhatsApp ambayo unaruhusiwa kutuma ujumbe na kuna nambari ya kupiga simu. Tafadhali tupige simu kupitia nambari ambayo ipo ili tuweze kusikiliza kauli zako, kwa sababu ukipiga simu kwenye WhatsApp basi huenda tusije tukapokea nambari hiyo ama tukapokea simu yako kusikiliza hisia zako. Na hivi sasa nataka nikutoe hapa studioni nikupeleke maeneo ya Turkana, na ikumbuke kwamba Samuel kutoka Eldoret alikuwa amegusia masuala ya huduma katika maeneo ya Lodwar, na hivi sasa mwandishi wetu Kitio Mika Masai yupo tayari. Kitio, Wakenya wanasemaje kuhusiana na utekelezaji wa bima ya SHA?
Naam, Josh Onzare, bila shaka niko mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, na bila shaka swala zima likiwa hili la utekelezaji wa SHA. Lakini wakazi wa kaunti ya Turkana wanasema nini kuhusiana na swala hili? Wacha nikaweze kuzungumza na wao, wakaweze kudadavua mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Pengine anza kwa majina yako, wewe ni nani binafsi, na je, unaona SHA imefanya kazi? Ni mwaka mmoja sasa tangu iweze kuzinduliwa. Je, unaona imefanya kazi?
SHA kweli wakati ilianza, Kwa majina naitwa Joseph Ogialan.
Anza kwa majina.
So SHA wakati ilianza ilikuwa na mambo mingi, pia siasa mingi, pia haikuwa inaeleweka vizuri, na pia ilikuwa na haikuwa vizuri kabisa. Lakini the more SHA inaenda mbele, The more masiku zinaenda mbele, tunaona SHA ni kama inafanya mahali ingine poa, kwa sababu mimi ni kati ya wale nilijaribu kupeleka mtu hospitali referral, lakini niliona SHA ilifanya vizuri kabisa. But pali kuna shida ni pali kwamba lazima mtu alipe mwaka moja. Kuna watu wajue, kuna watu hata wapatangi hata 100 kwa siku, hata 50 bob. Asante.
Na asante sana. Songea hapo, wewe ni mzee ambaye ni mzee wa hekima. Na je, wewe binafsi umeona kwamba SHA imefanya, ni mwaka mmoja sasa. SHA imefanya, na pengine ungependa kueleza nini serikali iweze kuimarika zaidi?
Kwa majina naitwa Thomas Esinyen. Mambo ya SHA mbeleni ilikuwa na shida, lakini saa hii kama juzi mimi nilipeleka kijana yangu nikapeleka hospitali, na gali kuna wakatili wale kwa hospitali. Wakati unamwambia mtu mimi nakata SHA, anasema ati lazima ati uwe mtu ile amewekwa kwa ward ati ndio SHA inalipa. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie hiyo ni watu hiyo watu kama hawa ndio wanataka kuharibu mambo ya SHA. SHA inafanya kazi mzuri, na mimi nakependa kumwambia serikali kama waziri wa Health Bwana Duale na angalia mambo ya hospitali mzuri, kwa sababu hii hospitali tena iko na shida. Wakati unaenda unasemekana ati lazima sijui mtu alale kwa ward ndio hiyo SHA yafanya kazi, lakini wale wako kwa wale wana wakati unataka chukua dawa wanasema lipa pesa ya dawa. Kwa hivyo bado iko shida kidogo.
Asante sana mzee. Pengine wewe ni kijana, usongea hapa na majina yako na wewe binafsi, je, unaona kwamba SHA imefanya, ni mwaka mmoja sasa, umeona SHA kwamba imefanya?
Okay, kwa majina kamili naitwa Gideon Kikemoi, mimi ni mkazi wa Turkana hapa, nimekaa zaidi ya miaka 2. Kwa upande ya SHA, SHA inafanya. Lakini wenye labda wenye wanasema ifanyi ni wenye labda watu wajekata, wajejua inakuwaje. So kwenye mimi naweza taka kwenda kuambia serikali kwa saizi kuwa mshikilie hapo na mtilie shaka hiyo mambo ya SHA kabisa. Hiyo makateli ile walikuwa wanajaribu kukua kwa NHIF kuiba pesa za watu, serikali naona iwakasie hapo kabisa. SHA iko sawa na iko imara.
Asante sana. Songea hapo, wewe ni mtumishi wa Mungu na vile vile missionary. Je, binafsi wewe unaona kwamba SHA imeweza kufanya na umewahi peleka pengine mtu na ukapata matibabu kutokana na SHA?
Kwanza kabisa mimi naitwa Ektela Josephat, mimi ni mkazi wa hapa Lodwar. Mambo ya SHA tumeona kweli SHA inafanya kazi, na himizo langu ni kwamba serikali kuu iendelee kuangalia kwamba hii SHA imesaidia watu kwa njia ambayo unafaa. Hii mambo ya Duale, Waziri Duale wa national government ya kusema ni tadili na cartels, sisi jambo hilo ni jambo ambayo tumefurahia na tungemuomba yeye isikuwe tu ni kuongea ndiye anaongea kwa mdomo. Tunataka kuona mambo haya kwa matendo, tuone watu wamewekwa ndani, tuone watu wameshikwa, tuone hospitali zote ambazo zinafanya hiyo mchezo ya kuigiza ya kumake sure ukora imeingia katika Wizara ya Afya, wote wamewekwa ndani.
Na tuweze kuzungumza na huyu. Songea hapa. Majina yako na wewe binafsi unaona kwamba SHA imeweza kufanya?
Kwa hivyo kwa majina ni David Lotien, mimi ni mkazi wa hapa Lodwar. Kwa hivyo nataka kujibu wala kuchangia mjadala huu wa SHA. Nasema ya kwamba SHA kwa sasa kweli imesaidia na imefanya kazi. Hapo awali mbeleni kidogo kulikuwa na tashwishi moja mbili ambaye ni kawaida kwa sababu haikuwa ni jambo la siku moja. Lakini tunashukuru Bwana Rais kwa ile jitihada ama juhudi ambayo unafanya kusaidia Wakenya. Pia nataka nipongeze waziri wetu Aden Duale kwa ile kazi ambaye unajaribu kufanya, kuchunguza hospitali ambazo zinafanya ukora ndani.
Sana. Mwisho kabisa Wanzare, tuzungumze na huyu. Majina yako kwa dakika moja alafu tuambie SHA imeweza kufanya.
Okay, kwa majina naitwa Ezekiel Elim, mkazi wa Turkana County. Okay, kulingana na mimi naona SHA inajaribu. Inajaribu sana, ilianza na utepetefu lakini kwa sasa naona imesimama, inasaidia watu vizuri. Shida tu ni wale cartels ambao wako katikati hapo kwa Ministry of Health. Wanafanya wizi, wanafunja pesa ya umma. Tunaona kuna ile mahospitali ghost ambaye pesa mingi zinawekwa pale, na hiyo hospitali za umma ambaye inasaidia wa mwananchi wa kawaida hakuna pesa inawekwa pale. So ningependa Aden Duale ajaribu kufuatilia kasi nati kama vile amekaa sasa hizi, ndio Mkenya apate matibabu mzuri, sababu hiyo ni haki yake kama mwananchi wa Kenya.
Asante. Na Joshua Nzare, ni wakazi na wananchi wa kaunti ya Turkana hususan hapa Lodwar wameweza kudadavua mengi zaidi kuhusiana na swala zima la utekelezaji wa SHA tangu ilipozinduliwa. Kumbuka imeweza kutimiza mwaka mmoja sasa tangu kuzinduliwa kwake. Kutoka kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Joshua Nzare.
Naam, shukrani sana Kitio Mika Masai kwa kutupa hisia za wakaazi ambao wamezungumzia swala hilo, wakitoa pia mapendekezo kwa serikali kupitia kwa Wizara ya Afya, mambo muhimu yatekelezwe ili mambo yawe shwari katika kutekeleza bima ya SHA. Katika maeneo ya Nyahururu, mwandishi wetu Laban Muhinda anaarifiwa yupo tayari. Laban, Wakenya wanasemaje kutoka upande huo?
Naam, Onsare, vilevile nimeweza tu kutembelea baadhi ya wenyeji kutoka mji wa Nyahururu niweze kukusanya maoni yao, tujue wao wana hisia zipi kuhusiana na bima ya afya ya SHA. Wacha kwa sasa tupate maoni yao, tusikie walikuwa na yepi ya kusema.
Kwa majina yangu naitwa Esther Mungai kutoka katika Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Maoni yangu kuhusu hii SHA ni kwamba watu hawaielewi, malipo imekuwa bei kali, watu wenye hawajiwezi wamepotelea kwenye chemist, hizi duka za chemist, kwa sababu wakienda katika hospitali wanaambiwa kwanza they register SHA, and before they register hadi hawaelewi what is SHA. So maoni yangu ningetaka kusema kwamba kwa huu muda watu bado hawajaelewa na bado watu wengi hawajasaidika kwa SHA.
Sisemi SHA ni mbaya, lakini haishughulikii mwananchi vile inafaa. For example, kama sisi vijana wadogo hivi tunaitishwa tulipe premium yenye iko juu sana, yenye hatuwezi afford. Kama for example, mimi nimeregister SHA and then I'm supposed to be paying 1030 per month. Hiyo si fair kabisa.
Mpango ilikuwa nia njema, SHA ilikuwa na nia njema na mpaka wa leo iko na nia njema, lakini mipango yake na vile inafanyishwa kazi ndio kuna matatizo. Tumeona watu imelipia, tumeona wengine wamekuwa wamekwama, na tuko na matarajio ya kwamba ikitengenezwa ama iwe improved itasaidia Wakenya. Mpango ni mzuri, Rais Ruto alikuwa na nia njema, lakini kuipanga yeye na watu wake ndio wameshindwa kuifanyisha kazi vile inatakikana. Na ni kitu ambayo ningeuliza hata wapinzani wenzangu ambao tunangoja chini ya miaka 2 tupeleke Rais Ruto nyumbani, ningependa tushirikiane kuimprove hii kitu. Mahali tumeona kuna shida, tujaribu kwa advise hii serikali kabla haijaenda, kwa sababu wagonjwa hawezi goja miaka 2, lazima watibiwe. Na katika hiyo kutibiwa, hiyo meli ya SHA ishaondoka na haiwezi rudi nyuma. Tukubaliane ya kwamba huo ni mradi ambao unatakiwa kuwa improved, uwe utengenezwe, uwe mzuri zaidi, ndio faidi wa Kenya vizuri. Tusije kuanza ati tutaiharibu, tutafanya nini. Iwe ni kwamba itakuwa improved, itengenezwe, ifanyie Wakenya kazi, na ni kutengeneza ile mikakati iko ndani, mambo ya authorization, mambo ya malipo, na Wakenya nao wale wamejiandikisha na SHA wakubali kulipa. Mtu asije kuwa anasema SHA haifanyi kazi na yeye alipeleka jina na malipo hajalipa.
Na Onsare, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi wenyeji kutoka mji wa Nyahururu, wengi wao wakionyesha hisia kuwa bado hawajaridhika na utendakazi wa huduma ya SHA, wakitoa wito kwa serikali kuweza kuhakikisha kuwa wameweza kuboresha huduma za afya za SHA ili mwananchi wa kawaida aweze kunufaika vilivyo. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Onsare.
Naam, shukran sana Laban Muhinda kwa kufanikisha hisia hizo za wakazi wakizungumzia utekelezaji wa bima ya SHA. Nzuya, umesikiliza swala la uhamasishaji ni tatizo. Hivi sasa tufanyeje ili kuhakikisha Wakenya wanapata taarifa muhimu ambazo wanahitaji?
Kitu ya kwanza, vile umesikia yule dada akiongea kwanza, ni kama watu wengi hawajui SHA hata inaendelea aje ama inafanya aje.
Naam.
Kwa sababu kuna wale wachache ambao wanajua sasa SHA ukienda ujiwasilishe peke yake utapata matibabu katika zahanati na also health center, na kuna wale hata hawajui.
Ndio.
Haswa zile kaunti zenye ziko na zile namba za wale watu wenye Nambari ya watu wenye wako juu maybe ni pastoralist ama with a poverty level. So inaleta shida kwa sababu pia kuna viwango viwili ambavyo inafaa tuangalie. Nambari ya kwanza ni kujisajili kama wewe mwenye unataka kupata hiyo matibabu, na pia kuna nambari ya pili ya hiyo hospitali imejisajili, kwa sababu unaenda saa zingine katika kaunti zingine unakuja kugundua kuna hospitali haijajisajili. Kwa hivyo hata wananchi wenye wako pale ndio wamejisajili, lakini hospitali yenyewe haijajisajili katika KMPDC, haswa sana sana zile hospitali za umma.
Ndio.
Kwa hivyo inafanya wale wenye wanataka matibabu, kama mwananchi amejisajili lakini unaona hospitali haijajisajili, sasa hautapata matibabu. Na tena inafika mahali pengine hospitali naye imejisajili na wewe kibinafsi haujajisajili.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa changamoto, so inafaa tuendelee kuongea, tuendelee kujulisha wale watu wengine, kwa sababu hata ukiangalia waziri wa afya alivyoenda bungeni alisema changamoto kuu ambalo liko sahihi ni watu hawajui hata SHA ni nini. Hata ukienda nyumbani huko katika nyumbani tuseme kule katika inaitwa mashambani, ukienda mashambani waeleze wale watu wajua SHA inafanya aje, wajua SHA ukijiwasilisha tu utapata matibabu haya na haya, hawajui.
Mashambani. Naam. Ndio.
Haya, ukienda katika zile sasa tuwaita katika county, kuna county zingine unaenda unawauliza namba ngapi ya hospitali ambayo umesajili. Unapata kaunti zingine zimesajili katika ile yenye tunaita level 2 and level 3 imesajili karibu 40%.
Naam.
So inamaanisha wale 60% ni kusumbukana ndio wapate matibabu.
Naam.
Na vile tunafaa tujue pia sahihi, nimesema na nimesema pia katika ripoti zangu, Beatrice anaweza kuwa aliona moja. Tunafaa pia tueleze wananchi afya sio bure. Hakuna afya ni bure. Ukienda hospitali, ule mwenye anakutibu anahitaji kulipwa. Ile majengo yalijengwa na pesa. Zile tunaita madawa yanahitaji pesa.
Ndio.
Ni vile tu tunafaa tujue pesa inafaa itoke mahali fulani. Na hiyo pesa inatoka hapo mahali fulani aje. Kwa mfano kama hii vile serikali sasa inasema level 2 and level 3 ni bure, si bure. Kwa sababu hiyo pesa inatoka katika ushuru. Kwa hivyo wananchi inafaa waendelee kupigania afya njema kwa kila mmoja, kwa sababu ni pesa yao. So si pesa, si bure.
Naam.
Kwa sababu wamechangia kupitia ushuru na wanahitaji wapate afya kama haki yao, kwa sababu sheria inasema vizuri afya ni haki ya kila Mkenya.
Naam, bila shaka, shukran. Gibore, tumezungumzia hili swala la utekelezaji wa bima ya SHA na kuna hili swala la inpatient, outpatient. Na kuna wale ambao wanasema kwamba inpatient ndio inalipia kitanda, lakini Wakenya ambao wanaenda kupata huduma za kutwa, ile wanasema kwamba anaenda kutafuta huduma za matibabu outpatient, wanalalamika sana.
Ndio. Vizuri, kwa sababu sasa unaongelea masuala ambayo tunasema kwamba SHA imekuwa na Wakenya wanaiona kwamba ilikuwa ni hoja nzuri na inatakiwa kutimizwa kama vile serikali ilikuwa inakusudia.
Ndio.
Lakini licha ya hivyo imekuwa na matatizo yake. Na changamoto nyingi zile ambazo tunazoziona sasa zinajitokeza, kuna zile ambazo ni za kujitengenezea hasa na zile ambazo tunge avoid, na kuna zingine ambazo sasa wale nitasema ni wakora wameteka ama wameiteka nyara SHA. Kwa mfano, kama mhudumu wa afya umeisha ratibishwa kutoa huduma chini ya mpango wa SHA, hutakiwi kuitisha hela zozote kutoka kwa mgonjwa. Hiyo ndio imetangazwa. Lakini unapata mgonjwa amekuja, unasema SHA itakulipia shilingi 20,000, wewe utaongeza shilingi 5,000. Na wagonjwa wengi wamelalamika juu ya hiyo. Lakini pia kwa sababu sheria zile ambazo pia zimewekwa kulingana na swala lako directly, unasema kwamba kuna sheria wameweka kwamba huendi katika referral hospital level 4, level 5 kabla hujaenda katika level 3.
Ndio.
Sasa sheria hii ikifanya hivyo, mgonjwa anapoenda pale anaambiwa ukitaka tukuandike kama umekuwa admitted, ndio tutakupatia huduma ya Afya. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kuna mahospitali wameshagundua SHA inalipa zaidi kwa vitanda wakati ambapo mtu amesha asajiliwa, amelazwa.
Lazwa.
Kwa hivyo motivation yao ya kuambia wagonjwa walazwe si huduma, ila ni mchango ile ambao watapata hela zile ambazo wanapata kutoka kwa SHA. Na ndio maana ukisikia vita vile ambavyo waziri anasema hospitali zimehusika, wamegundua the system ile tumepewa ya kidijitali unaidanganya. Ukishaidanganya ikubali kuadmit patient, watu wameendelea kudai mapesa, patient mmoja up to 200,000. They can even lie to the system of the procedure ambayo imefanywa na wanadai pesa. Sasa hiyo ndio motisha yao, ni kwamba sababu ukishaambiwa kitu kama hicho mgonjwa, ujue ni wewe unaibiwa, kwa sababu wewe unatumika serikali kuibika. Report such a matters because watu wanatumia serikali vibaya pia. Sisi tunataka serikali itekeleze, lakini unapata mhudumu wa afya ama mumiliki wa hospitali anaiba ile ambaye anataka apewe. Na ndio maana tunasema ukisikia kweli kwamba kuna watu wametajwa kwamba wizi umehappen, nini na nini imehappen, tunatakiwa tuende nyuma tuangalie. Ngoja nikurudishe nyuma pia ukumbuke kwamba tulipoona Ministry of Health ikisema tunataka kuangalia mahospitali, ukapata na ngoja nitoe mfano wa Mandera. Mandera kabla ya Social Health Authority, facility zote zilizokuwepo zilikuwepo 180 and 78. Baada ya hapo tu kutoka mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 7 facilities zilikuwa zimefika 310. Hizi zote, what was the facilitation? Ni kwa sababu wameshagundua mwanya wa kuiba. Mtu akishaambia kuna mwanya mahali fulani, ukifanya hivi unaiba. Haikuwa huduma, ni kweli lazima tutaje. Kile kilicho niudhi zaidi ni kwamba kuna facilities zile ambazo zimerejistiwa na hazipo mahali popote. Mtu anatembea na certificate lakini inaonyesha ametibu wagonjwa. Na kinachoudhi zaidi ni kwamba serikali ikalipa kupitia kwa mtandao wao, mtu akaenda akaajiri, akasajili akaadmit wagonjwa na akadai na akalipwa. Na hatujaona serikali bado ikichukua hatua kwa hospitali kama hizo. Unanielewa?
Ndio.
Na niseme tatizo lilianza wapi? Msajili wa mahospitali ambaye ni KMPDC ambaye amechukua majukumu makubwa alisajili facility ambazo haziko. Hatujaona waziri pia akiongelea jinsi gani atarekebisha hapo. Sijui kama Onsare unanielewa.
Nakupata.
Kwa sababu mahospitali unapokuwa umepewa cheti cha kwenda kufanya kazi, kuna sheria zile ambazo unatakiwa kuoperate in. Wewe umeshakiuka. Kwanza yule ambaye amekupatia amekiuka. Wewe mwenyewe umeenda umekiuka. Kwa hivyo ningeona waziri ameshika wale ambao walipeana vyeti feki kwa hospitali ambaye hayako, yule ambaye alipewa na yeye ashikwe, na pesa ambazo zimelipwa katika hospitali kama hao wao pia zirudishwe. Ninasikia uchunguzi unaendelea. Uchunguzi unaendeleaje wakati ambapo wewe ni mwizi Onsare? Na sasa hii unasimama hapo unatutangazia.
Natumia kama mfano haswa.
Unatumia kama mfano.
Naam, bila shaka.
Ninasema kwa na niseme hivi ikimalizia, nikiwasikiza wengi ambao wameongea, ni kwamba uhamasisho na kueleza Wakenya ni nini SHA inamaanisha nini, na ni vipi SHA itafanya kazi, na ni huduma gani SHA inaenda kusimamia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu unaona kwa mfano kama vile Collins ametaja vizuri, mtu anasema SHA ilienda, na ni kweli SHA, wakati ukienda pale SHA ukisharejistiwa hivi umeshakatwa kitu inaitwa consultancy fee. Si eti haijalipa, imelipa consultancy fee. Ukienda mahali ya madawa hospitali haina. Ni SHA ama ni gavana wako?
Ndio.
Sasa tofautisha ni kiwango gani SHA inaweza enda na ni kiwango gani serikali ya kaunti ya gatuzi inatakiwa kuchukua.
Serikali ya kaunti. Naam. Ni kukatize kidogo tukimbie madukani ili tufanye matangazo ya biashara. Na mtazamaji, hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea kupata kauli yake Nzuya na vilevile Beatrice ambao ni wachanganuzi wa masuala haya, watatueleza mengi zaidi.
Madeni.
Muhimu, endelea kuwa nasi.
Now introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call and
World is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone.
Na mtazamaji, karibu tena tuzidi kukupasha, na mjadala huu ni moto kweli kweli. Wakenya wanalalamika, kuna wale ambao wanaunga mkono, wachanganuzi pia wanatoa hisia zao na vilevile utaalamu wao ni vipi utekelezaji wa bima ya SHA unafaa uwe ili kuhakikisha huduma za afya zinakuwa bora zaidi na si bora tu afya ama si bora tu huduma za afya. Na ni washirikishe Nzuya, kuna kitu ulikuwa unakatiza kusema.
Kweli nilikuwa nataka kuchangia sana hii mambo ya outpatient na inpatient.
Inpatient na inpatient. Ndio.
Katika outpatient utakuja kuelewa katika zile marekebisho ambayo yalifanywa katika benefit package and tariffs and capitation.
Ndio.
Walijaribu kufanya kila mwananchi Kenya apate matibabu ambayo ni ya usawa kwa kila mtu.
Ndio.
Despite malipo ya tofauti ya malipo. Lakini kwa hii outpatient ukiangalia capitation ama capitation hiyo ya tariff ni karibu 1,000 na 1,000 na kwa kila mtu kwa matibabu ya mwaka.
Ndio.
So unaona kuna zile hospitali mtu mmoja.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo kwa kila hospitali kuna zile hospitali haswa, mimi napatiana mfano wa hospitali za umma zimeamua haziwezi enda hiyo barabara kwa sababu, kwa nini? Vile nimesema mara ya kwanza, matibabu inahitaji pesa. Kwa nini nikutibu mwaka mzima na nilipwe hiyo 1,000 na 1,500, 1,600? Sasa unapata hospitali mingi zile sana sana zile because level 2 and level 3 ni zinapewa under capitation ya Primary Healthcare Fund. Hii facility ya sub county na county zingine ziliamua zikasema sisi hatupatiani outpatient under SHA kwa sababu wanasema kwa nini tupatiane services na pesa tutalipwa ni pesa kidogo sana. Kwa hivyo wanakuja wanasema sisi kenye tutapatiana ni services za inpatient tu. Na vile unajua inpatient inakuja na pesa nono kidogo.
Naam. Naam.
Sasa ndio inafanya facility mingi ama hospitali mingi ziliamua ziende the inpatient way, lakini outpatient wasiregister, wasijisajili.
Naam.
Alafu ya pili, katika huo mchango nilisikia kuna aliyepiga simu akisema katika mchango ule mchango ukiangalia vizuri, tukisema Wakenya wakuwa wanachanga wakiwa wagonjwa, kuna kitu inaitwa adverse selection. Ile wewe utakuwa unatokea tu ukiwa mgonjwa alafu unachanga. Sasa ukishachanga, sema umekuja umechanga 2,000 ya mwezi ama 1,000 kwa mwezi na umeenda umetumia matibabu ya kama 50,000, utakuwa umeibia mtu pakubwa sana.
Utakuwa umeibia mtu. Ndio.
Sasa kwa hivyo ndio kwa maana serikali ikaamua ama hiyo reform ama hiyo mageuzi ikasema watu wakuwa wanachanga, saa zingine wanachanga mwaka mzima.
Mwaka mzima, ndio.
Lakini sasa hiyo iko na usaidizi katika hospitali, lakini pia katika mwananchi wa kawaida inamuumiza kwa sababu anachanga pesa mingi na labda matibabu yenye atapata kaunti haijapatiana madawa, tuseme kaunti fulani haijapatiana madawa, ijeekelewa uguzi wa afya, vitu kama hivyo.
Naam.
Asante.
Naam, shukran sana Nzuya. Ningependa kusikiliza kauli yako Beatrice Cairo kuhusiana na swala hili. Inpatient, outpatient, scandalous.
Scandalous kabisa kwa sababu ile na, okay. SHA ilipokuja tuliuliza maswali nyeti sana. Tukauliza, mmesema kama ni huduma ya afya hii, kwa mfano uzalishaji wa mama ama kutibu malaria, waliweza kufanya mahesabu?
Ndio.
Hilo ndilo swali tuliuliza kwa kiupana.
Ndio.
Ndiposa unaona mwenzangu akisema ile outpatient mtu anaona 1,000 kwa mwaka. Nikuulize kwa mfano, one of the outpatient services ni dental services. Nikuulize, dental service hiyo umeenda umetolewa jino, umeenda umeonekana consultation, kweli itaweza tosha ile 1,000?
Ama unapata mtu mwingine ameenda amedress ile wound, ameenda akatibiwa homa yake, ameenda akatibiwa hii na ile, na madawa ikatumika. Kweli inaweza tosha 1,000? Kwa hivyo serikali lazima irudi kwa drawing board, iweze kukuja na cost ya kila matibabu.
Ndio. Ndio.
Na ndiposa tulikuwa tunahimiza tax funded healthcare system, kwa sababu ule mwananchi angeweza kuenda, kwa mfano ile dispensary iko pale remote in rural place, ameenda ametibiwa malaria. Tunajua malaria amepewa quinine, ameonekana triage na nurse pale, ameonekana na ule clinician pale. Cost ya hiyo kutibu hiyo malaria kwa hiyo siku maybe inaweza kuwa ni shilingi 800.
Ndio.
Na kama hizi hospitali zingekuwa na good records, na ndio tulikuwa tunasema hii Digital Health Act ama hii kidijitali ilikuwa inakuja, wangeweza kujua kwa huu mwezi hii hospitali, hii dispensary iko kule ndani, kule Rorengo, kule Nyeri, imetibu watu 200 walitibiwa malaria na kila malaria ilikost 800. Serikali ingeweza kulipa hiyo dispensary ile 800 kwa wale watu wote ambao wametibiwa, na hiyo ingekuwa sawa, kwa sababu kwa kile ile FIF, kumbuka kuna ile FIF Act ililetwa, ile ward ama ile dispensary inaweza kujipanga, inajua hii mwezi tumetibu watu 800, watu 200 wa malaria na tunategea serikali itatupea hizi pesa. Lakini ukiweka tu hiyo capitation tu moja, yani like a blanket 1,000 mwaka mzima, pale kutakuwa na utatanishi kidogo, kwa sababu need moja na need nyingine ina utofauti. Lakini kuna issue moja yenye ambao hata SHA hatujazingatia, na ndiposa unaona kwa wengine imewasaidia, wengine haisaidii. Kumbuka hata wale watu wa Turkana wamehojiwa wako kwa town, lakini pia ningetaka pia next time muhoji watu wenye wako kwa kule mashinani, pale mashambani, kule rural, kuna mashinda mingi sana.
Ndio.
Lakini sasa swali tunapohimitiza ni kwamba kuna wale vulnerable people na kuna wale watu wa disabled. Juzi tuliona ule Senator Asinge akisema watu wale disabled kwa hii SHA, kwa huu mfumo wote wa SHA hakuna mahali wamewekwa. Hakuna mahali, hata hakuna records to show how many people are disabled in this country and what are their needs na ni pesa ngapi zitatengwa, hawajawekwa pale ndani. Ya tatu, foreigners. Tuna wale foreigners. Kumbuka tuna wale ma refugees, kuna wale expatriates, kuna wale foreigners wakuna kuja humu nchini. Wale expatriates wanafosiwa kulipa kama mara mbili. Kwa nini? Walipe SHA na unaona mapato yao inakuanga kubwa zaidi, walipe SHA na bado wako na private insurance scheme. Sasa wale investors ama wale wanaokuja nchini mwetu wanahisi ya kwamba kwa nini tunatozwa sana kulipa hii SHA na tukienda pale hakuna matibabu, matibabu ni duni, hakuna ile world class, hakuna maji. Some of these hospitals in Nairobi don't even have water for washing hands, lakini pale pale bado yako na private insurance scheme. So unapata anafanya utoazi mara mbili. Kwa hivyo what will happen ni kwamba wale investors watasema hawataki kukuja Kenya kwa sababu wanatozwa mara mbili.
Naam.
So kuna hizo gaps ambazo kwa hii policy ya SHA lazima zizingatiwe.
Naam, shukran sana kwa hilo. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu, ni kupeleke katika maeneo ya Litein na afisa kutoka hospitali ya Litein Mission Hospital hivi sasa anazungumzia madeni ya masuala haya ya SHA. Hebu tumsikilize anachokisema.
Also wish to thank the government of Kenya, particularly the president, because of his revolutionary vision of universal health coverage idea, which is in accordance to Article number 43 of the Constitution. We have a president who also values the concept of health being wealth. And even as we progress as a country, we have to continue praying for him. The only challenge that I have as a hospital is to ask the president to come down, engage more with the technocrats, engage more with the professionals, engage more with the people on the ground, and ensure that hospitals receive sufficient support that is befitting a level 5 hospital. As we talk today, I would want to request Mr. President to talk to the people at NHIF. This hospital is owed verified bills of 186 million shillings. SHA, which is a very recent phenomenon and which we think is very revolutionary, has not done much in terms of implementation. And as we speak today, this hospital is owed verified 99 million shillings by Social Health Authority, which is crippling for the hospital. It is grounding to the hospital. Another sister organization, MAKL, which is supposed to insure a number of civil servants, owes this hospital 100 million shillings. That is to say, the government of Kenya and its agencies, as we speak today, owes this hospital about 400 million shillings. We have to pay salaries. We pay salaries of about 36 million shillings every month. We have supplies of about 12 million shillings every month. That is a total of about 50 million shillings. Without sufficient support, without hands-on support from the Ministry of Health and related agencies, this hospital will not make progress. So when we have partners like this that we appreciate so much, we would also want the government of Kenya to reciprocate by doing its pivotal role in ensuring that we get that which is due to the hospital.
Huyo ni Bernard Ngetich ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya Litein Mission Hospital akielezea changamoto ambazo zipo katika kulipa madeni ya SHA, na ndo maswala halisi ambayo yanazidi kujitokeza tunapoangazia utekelezaji wa bima ya SHA. Tuelekee katika maeneo ya kule Taita Taveta, mwandishi wetu Mariki anazungumza na wakazi. Hebu tusikilize anachokisema kwa sasa.
Shukran sana Joash Onsare kutoka studioni. Na leo hii kwenye kaunti ya Taita Taveta nimeweza kuzuru eneo la Landi, na hapa nimeweza kuwahusisha wakaazi kuwauliza kuhusiana na maoni yao kuhusu bima ya afya ya SHA mwaka mmoja baadaye. Je, maoni yao ni yepi? Hizi hapa ndizo kauli zao.
Hapo ilipoanza mwanzo ilikuwa na changamoto. Ukienda kwa matibabu hupati matibabu, lakini kwa sasa tunaona wamerekebisha, lakini hawashughulikii kila kitu cha afya. Kwa mfano sasa mimi niko bwanangu ni mgonjwa, amelazwa Tsavo Comprehensive Hospital, imemgharamia mambo mengine isipokuwa vitu kama CT scan tumeambiwa tu atalipa. Hata anafanyiwa sahi ultrasound amelipa 1500 ndio afanyiwe CT scan, I mean afanyiwe ultrasound ndio apelekwe Moi kwa CT scan. So sasa sijui hapo Moi ataambiwa alipe ama top up. Otherwise sisi imetusaidia. Kwa hivyo mimi wito wangu kwa serikali ni kwamba wangesimamia kila kitu, hasa kwa wanyonge ambao kama sisi hatufanyi kazi, ile pesa tunalipa ingetusaidia ili nikienda hospitali nipate matibabu yote, si ati mengine nilipie na mengine SHA ilipie. Kwa hivyo ningependa warekebishe ili mtu asimamie kikamilifu kwa matibabu yote.
Majina yangu kwanza ni Josephine Mugambi, na kama mnavyoona naendelea kupika viazi, maana mpaka watu wakule ndio wakunywe dawa. Kitu cha kwanza nikizungumzia kuhusu mambo ya SHA. SHA ni nzuri na pia iko na challenges. Challenges zake ni kwamba wakati mwingine watu wanalipa hiyo mwaka mzima, na ukienda pale SHA inataka ilipie ama isimamie watu ambao wamelazwa. Nakumbuka si kila mtu anaweza lazwa, na kuna magonjwa pia mtu anasikia vibaya na anahitaji matibabu na si lazima alazwe. Sasa kwa upande wa SHA, SHA nayo haiwezi simamia vitu kama vipimo kama hivyo, maana bado huyo mgonjwa labda hajalazwa ama hajaambiwa kwamba ni wa kulazwa. Kwa hivyo na wakati mwingine sasa inalemea mtu. Kwa hivyo kwa ujumla mimi nilikuwa nasema kama ingekuwa kama kitambo, kama NHIF. Wakati wa NHIF watu walikuwa na either umelazwa ama hujalazwa, ni outpatient ama ni inpatient, unasimamiwa na hiyo NHIF. Lakini kwa upande wa SHA wamebadilisha, ambapo nilikuwa naomba serikali kwa ujumla wangefanya iwe kama kitambo. Ukienda hosi ama ukienda hospitali matibabu yote yagharamikiwe, either unaenda nyumbani ama unalazwa, uwe umelipiwa na SHA. Sasa inakwaza watu wengi, hata ndio maana watu wengi wanasema haina haja sasa basi nilipe SHA kama nitaenda hospitali, maybe niko na malaria nataka nitibiwe, ama kuna vipimo vinahitajika, alafu ndio nipatiwe dawa. Dawa zingine maybe hata hakuna pale ni za kununua, na unaambiwa kwamba kwa sababu wewe umekuja tu na unarudi nyumbani, sasa utatibiwa. Kwa hivyo kwa ujumla ama kwa ufupi, ni serikali isimamie kila kitu, yule wa kulazwa na yule wa outpatient.
Ikianza mwanzo ilikuwa tuna harakati mbalimbali, kulikuwa na changamoto mbalimbali nyingi sana, lakini kwa saizi wanaenda kurekebisha kila siku, kila kukicha tunaona marekebisho, lakini kuna kitu hawajarekebisha bado. Kama tukienda hospitalini utatibiwa wewe, ile ya kwenda na outpatient utatibiwa na kurudi na kuna pesa yako. Na kama nyinyi mnasema kwamba watu hawa watu wa SHA wanasema tulipe SHA mwaka mzima, hiyo pesa tumelipa mwaka mzima tukijua kwamba tutatibiwa, Tutafanyiwa, tutapimwa vyote na kila kitu, lakini hatupimwi, hatufanyiwi matibabu ya aina yote isipokuwa tulipe. Hiyo kulipa ndio imekuwa challenge. Manake hapa tuko manyumbani, ukiangalia kuna mtu hata anakufa nyumbani kwa sababu ya nini? Hana hiyo pesa hata kulipa SHA mwaka mzima. Hiyo SHA mwaka mzima tutaweza kulipa kila mmoja? Hatutoshani. Na wanasema hao wengine wanalipa ili isaidie hao ambao hawajiwezi, lakini sioni ikifanya vile wanavyosema. Kuanzia sasa naomba kama itawezekana, hivi vipimo pia watuchukulie vipimo, maana hivi vipimo pesa zinakosekana. Mtu anaenda hospitali anapewa matibabu na anarudi nyumbani kwa sababu vipimo hawezi. Kwa hivyo tunaomba kama inawezekana hawa vile wanaweza kutusaidia watusaidie kulipa hiyo SHA mwaka mzima na itutibie hata outpatient na vipimo vyote watuchukulie, kama ni vyote, hata kama ni chache, lakini watubebee kidogo. Ni hayo machache, na naamini wanasikia na watabeba hatua yote.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao wakielezea kwamba ndiyo kunayo afueni ila bado haijatosha. Changamoto ikiwa basi ni kwa serikali kuhakikisha kwamba wameweka mikakati imara kuboresha bima hii ya afya. Narejesha usukani studioni kwako Joash Onsare kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Nam, shukran sana Julius Mariki kwa kauli hizo kutoka kwa wakazi kutoka eneo hilo la Taita Taveta, ukizungumzia masuala ya SHA na vilevile utekelezaji wake, na vilevile wakatoa mapendekezo yao kwa serikali kuhusu namna wangependa huduma za SHA zitekelezwe kwa faida yao kupata matibabu bora. Wadau, tukitamatisha, nianze nawe Beatrice Kairo, kauli zako za mwisho tukifunga.
Asante sana. For any system to work, lazima ikuwe predictable. Na tumesikiza kwa wale wananchi, hizi michango za SHA haziko predictable.
Ndio.
Na kwa nchi yenyewe tunayoishi, it's more of an agricultural economic country. Na kwa hivyo tuna depend na misimu za mvua.
Ndio.
Kwa hivyo misimu yenye hakuna mvua, mapato iko chini. Sasa ile kuna misimu ina mvua, mapato iko juu kiasi kidogo.
Naam.
Kwa hivyo kwa sababu kuna a lot of unpredictability hata kwa uchumi wetu sisi hasa tuko hapa Kenya, lazima sasa serikali ikae chini, ifutilie mbali ile proxy means testing tool, ifutiliwe mbali kabisa, kukuwe na predictable contribution. Kwa mfano, the reason why somehow NHIF ilikuwa kiasi ilikuwa successful na Wakenya walikuwa wanaikubali ni kwa sababu ulikuwa unajua ni 500, 500, 500, 500. Kwa hivyo akiweza kujipanga, anajua anaweza tafuta 6,000 alipe mwaka mzima. Kwa hivyo wacha serikali ikae chini kwanza. Sisi kama hii nchi tusikopi vitu developed countries zimefanya. Sisi hatuko na hiyo sustainable income kama those developed countries. Remember, 80% of our workers are informal sector. Nchi zingine za majuu informal sector iko kubwa zaidi. Kwa hivyo tukae chini tuseme hii bima ikuwe na predictability, ndio kama ule mwananchi asianze kuhisi uchungu. Mara nimeenda wakaniambia nitoe 7,000, mwingine alienda akatoa 12,000, mwingine akaenda akaambiwa atoe 300. Na venye tu mwenzangu hapa alisema, kule anaambiwa atoe 300, kutoka 500 yeye anasema ni kidole, lakini ule anaenda anaambia atoe 1,000 na alikuwa anatoa 500, anaona hapo kuna ungumu zaidi. Kwa hivyo sustainability haitakuwa. So kwa hivyo nchi ningehimiza wanasera wakae chini, wakuje na cap, what we call a cap. Kumbuka hata sisi ambao tumeajiriwa, kumbuka kuna ule anatoa pesa kubwa zaidi kwa sababu ya mshahara, na wale foreigners walikuwa na shida kwa sababu mshahara yangu iko juu sana, natoa pesa mingi, lakini matibabu ni mbaya. Kwa hivyo tukiweka cap, nchi zingine za majuu pia zimeweka hiyo cap. Kukikuwa na hiyo cap, watu wataweza kujipanga, employers wataweza kujipanga, na pia wale wako kwa informal sector wataweza kujipanga.
Naam, shukran sana.
Asante.
Gibore, kauli zako.
Kama vile ulisema ni kwamba tumeshang'oa nanga.
Ndio.
Tunataka nahodha ahakikishe kwamba yale malalamishi ambayo yanatolewa na Wakenya na wahudumu wa afya yanasikizwa, yanatumika kufanya kazi.
Ndio.
Ndio tutaweza kuendelea. Ila tusipofanya hivyo tutazama, kwa sababu sustainability ya Social Health Authority itakuwa ngumu. Kama vile nilitaja, kwa mwaka mmoja tunataja sasa kwamba tuko na sajili ya milioni 25, ambapo ni mara mbili zaidi ya wale ambaye tulikuwa na wao under NHF. Wakati ambapo tumehama tulikuwa chini ya milioni 9. Unaelewa?
Ndio.
Na kwa hivyo kumaanisha kwamba matatizo ambayo SHA itakuwa nayo, kwa sababu ukiwa na watu wengi matatizo ni mengi. Lakini tatizo kubwa ni lile la kidonda sugu lile ambaye ni la wizi na lazima litekelezewe, lifanyiwe kazi.
Ndio.
Kama hatutafanya hivyo, ni vizuri tujirudishe nyuma, tujiulize kama tunatangazia Wakenya kwamba waende wapate huduma Ya free, na wakifika pale hamna madawa, hamna wafanyakazi wahudumu wa afya, basi tunawaeleza nini Wakenya? Azimio la kufikia kiwango cha juu cha UHC lazima kitatimika iwapo tu kila mmoja ataonekana kwamba maoni yake yakiwa ya muhimu yafanyiwe kazi.
Naam.
Wasiangalie kwamba huyu ni mpinzani ama nini na nani, sikiza maoni.
Sote kwa pamoja.
Asante.
Naam, shukran sana Gibore kwa kauli hiyo. Nzuya, kauli zako za mwisho.
Kauli langu la mwisho ni kusema kunawiri kwa afya katika nchi yahitaji wahusika kadhaa, na hao wahusika kadhaa wanafaa wajitume. Hospitali yafaa yaongeze matibabu na yaekelee matibabu ambayo yanafaa kwa Wakenya. Wakenya pia wanafaa waelewe hii bima ya afya inaendeleaje ama mpango wake ni gani. Na pia hao wanafaa wajue afya si sare, wanafaa pia wachangie.
Naam.
Alafu ya tatu ni wale ambao tunaita serikali kuu na pia bima ya afya inafaa ijikumbushe kazi yao ni gani, kwa sababu kama serikali na sheria inasema afya ni haki ya kila Mkenya. Kwa hivyo wanafaa wajisukume sana na wajitie nguvu, kwa sababu hii Kenya ni yetu, na bila afya hakuna maendeleo, na bila pia maendeleo hakuna afya.
Bila shaka, shukran sana.
Asante.
Asante sana wadau kwa kufika. Collins Nzuya Musa, asante sana, mtaalam wa masuala ya uchumi wa afya na vilevile katibu mkuu muungano wa wanauchumi wa afya Kenya, asante sana.
Asante.
Na vilevile nimekuwa naye Beatrice Kairo, ni mtaalam wa sera za afya, asante sana kwa kufika.
Asante sana.
Na vilevile mtazamaji, nimekuwa naye George Gibore, ni katibu mkuu kutoka chama cha maafisa tabibu humu nchini KUKO, asante sana pia kwa Na mtazamaji, hawa wamekuwa wageni wetu, na vilevile tumekusikiliza ukiwa pale nyumbani, ukatoa hisia zako, ukapiga simu, ukatuma arafa fupi, na vilevile wanahabari wetu kutoka kaunti mbalimbali wameweza kukushirikisha kwa njia moja au nyingine, ukatoa hisia zako.
Asante sana Joash.
Ni hisia nzito kweli kweli kuhusiana na swala hili nyeti, swala muhimu zaidi la afya. Walivyosema wataalam hapa kwamba ukikosa afya basi majukumu yako yatakwama, na wanasema kwamba taifa lililo na watu walio na afya nzuri basi linakuwa kiuchumi. Hapo ndipo nafunga na kwetu wananiita Joash Onsare. Muda mfupi ujao utakuwa tunaangazia taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Endelea kuwa nasi.